Babake mtoto hakujishughulisha baada ya kunipa mimba nikiwa kama mwanafunzi, alifuatiliwa akakana, mamake akamtorosha.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ikabaki sisi ndo tunalea mjamzito.
Mm. Mm.
Baada ya kujifungua mama aliita jina ambaye ni babake mzazi na mama, ambayo mimi ndo babu mzaa mama.
Mm.
Kwa nikikaa wakawa wamempigia nyumbani simu.
Mm.
Huyo fulani yuko huko?
Mm.
Akamwambia yeye niko naye. Yaani huyo mfukuze kabisa huyo. Nimeingia bafuni kuoga na mimba na nani na mtoto wangu.
Mm.
Natoka ndani nimebeba mtoto kanikaba.
Mm.
Koromeo. Nikamwambia unanikabaje mimi nimebeba mtoto nikimdondosha? Weka mtoto huyo kitandani. Nikashusha mtoto nikaweka kitandani.
Mm.
Ngumi.
Habari, kwa majina naitwa Karen Mihayo. Karibu katika channel yetu ya The Karen Show. Na leo tuko hapa kukuletea story ya mgeni wetu ambaye kuna mengi yamemkuta, lakini kama kanuni yetu ya kipindi chetu, hatuko hapa kwa ajili ya kumjaji mtu, isipokuwa tupo kwa ajili ya kujifunza na kuweza kuangalia mambo ambayo wamewakuta watu wengine ili tuweze kujifunza kutoka kwao. So mimi sina mengi ya kuongea, niko hapa kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wetu. Karibu mgeni wangu. Watu wanataka kukujua unaitwa nani, umetokea wapi, umezaliwa wapi?
Mimi kwa majina naitwa Milka Musa, ni mzaliwa wa Musoma, kijiji cha Brapa Jineri.
Mm.
Ndio.
Aha, na kwenu mmezaliwa wangapi?
Katika tumbo la baba tumezaliwa watoto 11.
Ndiyo.
Ila kwa mama tumezaliwa watoto watano. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa.
Aha, mtoto wa pili. Na wote wako hai.
Wote tuko hai.
Hongera sana.
Asante.
Okay, sasa watu wangependa kujua historia yako. Wazazi wako wapo hai, pia baba na mama kama wako hai wako wapi, na ndugu zako wengine wako wapi? Wako wapi?
Baba yupo, yuko huko Musoma kwetu nilikozaliwa, ila mama alishafariki.
Mm. Ndio. Ndio, pole sana.
Na dada yangu mimi yupo Mwanza, dada yangu wa kwanza.
Mhm. Mhm. Mama alifariki ukiwa na miaka mingapi?
Mama alifariki nikiwa na miaka 19.
19.
Ndio.
Aha, sasa baada ya kuwa na miaka 19 ulikuwa umeshamaliza shule.
Nilikuwa nishamaliza shule, ndio.
Elimu gani kidato?
La saba.
La saba.
Ndio.
Okay. So hakuweza kuendelea tena na masomo.
Hapana.
Okay, na ndugu zako wengine wakawa
Yaani ndugu zangu wa kuzaliwa wote tumemaliza darasa la saba.
mm. Ah, okay, ni vizuri. Sasa baada ya mzazi wako mmoja kufariki, maisha yaliendeleaje hapo nyumbani?
Baada ya mzazi wangu kufariki ndo historia yangu ilipoanzia maisha.
Na ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 2011.
11. Hebu tueleze ilitokea nini?
Ndio. 2011 mamangu alifariki, ilikuwa ni mwezi wa 10, tarehe 18.
Mm. Ndio. Ndio.
Baada ya mama kufariki tuliani msiba. Baada ya msiba kuisha, ndugu walisema mimi kabla mama hajafariki nilikuwa nishazaa mtoto wangu wa kwanza, ambayo ndo mimba nilibeba nikiwa shule.
Mm. Mm. Sauti kidogo. Mm. Mm.
Ila nilijitahidi nikamaliza darasa la saba.
Mm.
Baada ya kumaliza darasa la saba niliishi kwa mama, ambapo baba na mama walikuwa wameshatengana.
Mm.
Baada ya kutengana baba na mama, kwa hiyo mimi baba alipokuja kugundua nina ujauzito na pia bado ni mwanafunzi, hakuhitaji nifike nyumbani kwake.
Mm. Mm. Hebu subiri, ulibeba ujauzito ukiwa shule.
Nikiwa shule.
Huyo alokubebesha alikuwa mwanafunzi pia au?
Hapana.
Aha, alikuwa tu ni alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa mtoto wa mtaani. Kwa kumkadiria kama alikuwa na miaka 20.
20.
Ndio.
Okay. Mhm.
Ambayo ndio ilikuwa 2007 hiyo.
Ndio.
Nimezaa mtoto wangu, baba akawa hataki kabisa kuniona wala kufika nyumbani mimi.
Mm.
Na yule mtoto baba alikataa asiitwe jina la nyumbani kwetu, yani ukoo wetu.
Mm. Mhm. Mm.
Ila bali walimsukumizia mama ndo afanyeje?
Mm.
Aite. Kwa sababu mama ndo alionekana kunitetea mimi, kama unavyojua mzazi wa kike.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo mama nimejifungua akawa kama ndo mlezi wa yule mtoto.
Na babake?
Baba yake mtoto hakujishughulisha baada ya kunipa mimba nikiwa kama mwanafunzi, alifuatiliwa akakana, mamake akamtorosha.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ikabaki sisi ndo tunalea mjamzito.
Mm. Mm.
Baada ya kujifungua mama aliita jina ambaye ni baba yake mzazi na mama, ambayo mimi ndo babu mzaa mama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto alilelewa na mama kiujumla.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nilizoea ile hali ya kuwa na mama.
Mm.
Baada ya mama kufariki sasa, alifariki mtoto wangu akiwa na miaka 2.
Ndio, pole sana.
Ndugu wakawa wamesema kwenye msiba sasa hapo mama alifariki, mimi sihitajiki kuwa pale nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Ile nyumba aloiacha mama amejenga, Apewe mdogo wetu wa kiume. Ina maana mimi nikajitegemea kwa sababu nishakuwa mtu mzima tayari na mtoto. Kiumri nilikuwa mdogo. Ila wao walikuwa wananiona kwamba nishakuwa kwa sababu nishazaa. Kwa vile na mimi sikuwa na jinsi na yule baba wa mtoto ameshakimbia, ila mama yake alikuwepo pale kijijini. Nikamfuata mama yake na bibi wa mtoto yani. Kamwambia mimi nyumbani mama ndio hivyo kafariki. Kama unavyojua nilikuwa nalelewa mtoto na mama. Ina mama mimi sijiwezi, sina kazi. Kwa hiyo ninachokiomba mimi ufanyeje, uchukue mjukuu wako na mimi nikajitafute. Alinikatalia. Bali nikamfuata mama yangu mdogo wa mwisho kwa mama. Kamuelezea ile hali niliyokuwa nayo. Akaniambia mwanangu, mimi cha kukusii, huyu mtoto inabidi umpeleke wapi? Kwao. Alikuwa mimi sijawahi kufika na wala sipajui. Ila kwa kijijini kama unavyojua wanaelekezana. Mama mdogo yule alikuwa anajua yule bibi alikotokea ambaye mama mkwe. Akawa ananielekeza nenda kijiji fulani Musoma, panaitwa sehemu fulani, ukifika panda gari, shukia sehemu fulani, ulizia fulani fulani. Kwa hiyo utampata. Mimi nakupa nauli, kama mwanangu hii hapa. Kwa hiyo beba huyu mtoto fanyeje? Upeleke. Na mimi nilikuwa mdogo kiukweli. Akili ile ya kujichanganua kwamba nifanye hivi hivi sikuwa nayo. Kwa hiyo mimi lile aloniambia mama mdogo nikaliweka akilini. Kajiandaa asubuhi nikapita, mama akanipa nauli. Nikabeba mtoto wangu mgongoni nikapanda gari. Nimefika Bunda mjini nikachukua magari ya Musoma. Musoma nikaenda kijiji kinaitwa Mgango. Nikashuka pale. Nimeshuka sielewi naenda wapi na nikauliza magari ya Mgango hapa na nili Musoma yanaelekea wapi?
Hapo kipindi hicho mtoto umemwacha kwa?
Niko naye mimi mtoto ndo nampeleka sasa.
Okay.
Wakaniambia magari ni yale pale, nenda kapande. Nikaenda nikauliza hili gari linaenda Mgango jina ile, wakaniambia ndio. Nikapanda. Sasa kule Mgango ndo sikujui. Yaani najua tu jina Mgango. Ila sipafahamu. Kwa kweli nilipanda gari moja kwa moja safari, nilifika mida kama ya saa 9 jioni. Nikauliza yule baba yake na mama mkwe alikuwa ni maarufu sana. Nikauliza, nauliza kwa Malima anafanya kazi Bramba Jineli, mnamjua? Wakaniambia Malima yeye anakaa Jineli hapa Mgango. Panda bodaboda nifanyaje ikupeleke? Nikapanda boda ikanifikisha mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nilimkuta mama mkwe yupo. Ambaye ndo mjukuu wake nimembeba. Baada ya mama mkwe kuniona hakufurahishwa na mimi wala hata salamu. Bali yule babu ndo alinipokea.
Ambaye ni mume wake
ambaye ndo baba yake mama mkwe.
Baba yake na mama mkwe.
Ina maana sasa mimi ningekuwa nimeolewa pale ningekuwa namuita babu.
Okay.
Ndio. Akaniambia karibu mjukuu wangu. Naona umekuja na mtoto. Kanikaribisha. Usiku nikakaa nikawaelezea mimi kesho narudi. Mimi mamangu amefariki. Kwa hiyo nimeleta huyu mtoto. Mama mkwe akadakia, unamletaje mtoto unashindwa kukaa na mtoto unamlea? Nikamwambia huduma unanipa? Amnipi huduma yoyote. Ina maana mtoto mimi namlea mimi kama mimi. Kwa hiyo sijiwezi na mama amefariki ndio hivyo, mimi naenda wapi nyumbani? Baba hataki hata kuniona. Babu alikubali nimwache mtoto. Ila mama mtu alikataa.
Akakataa.
Na mimi asubuhi nikajiandaa, roho inaniuma, namwacha mtoto wangu naondoka. Ikabidi hivyo kwa sababu mama mdogo kashaniambia peleka mtoto, basi nitimize tu ile wajibu. Labda ndugu watafurahi kuwa na mimi. Nimeamka asubuhi nikajiandaa nikaondoka nikamwacha mtoto. Nimefika nyumbani mama mdogo nikamwambia mtoto nimemfikisha. Nyumbani kule baba akaanza kugomba. Anapelekaje mtoto sehemu asiyoijua? Anajuaje mtoto atateseka kiaje? Nikasema sasa kipindi mtoto yupo walikuwa wana msaada na mimi. Ila leo nimepeleka mtoto wanarudi tena kunisimanga. Nilichokifanya mimi ilikuwa ni asubuhi. Nilikuwa na simu yangu ya Nokia zile za zamani sana. Nikakiuza shilingi 15,000. Nilipokiuza nikasema niende zangu Mwanza. Mwanza huku mjomba alipokuja msibani, yupo hapa Nyasaka. Anaitwa mjomba Kayola. Aliniambia mjomba, mwe mnakuja kututembelea sijui nini. Sasa mimi nikakalili. Kumbe Mwanza kuna wajomba. Mimi nitakuja kufanyaje kwenda? Nikamuomba namba. Alivyonipa nikampigia simu kabla sijauza ile simu. Nikamwambia mjomba, mimi nataka kuja Mwanza.
Akaniambia karibu mjomba, kwa bashasha kabisa. Na mimi nikapata ule moyo wa kufanyaje? Wa kuwaza kwamba naondoka sasa Mwanza, naenda kuanza maisha mapya, kwa sababu hii nyumba aloiacha mama ya ulisi, ndugu hawataki nifanyeje? Niishi. Ina maana wanamwachia mtoto wa kiume ambaye bado yuko darasa la 4 alikuwa mdogo wetu.
Wengine wote ni wa kike.
Dada yangu tumezaliwa wa kike wanne, wa kiume mmoja.
Okay.
Ina maana mimi ni wa pili kuzaliwa. Wa kike mmoja ananifuata na wa kiume na wa mwisho wa kike. Kwa yule wa kiume ndio ilikuwa inatakiwa awe mlisi wa ile nyumba. Basi kesho yake nimepanda gari kuelekea Mwanza. Safari ndio ilipoanzia hapo ya ugumu wangu wa maisha. Nimefika stendi nikachukua simu ya mtu, nikawa nimempigia mjomba. Nikamwambia mjomba, nipo Bunda. Ila nataka kupanda basi la kuja Mwanza. Kwa hiyo naomba nipokee. Alinikubalia, sawa mjomba. Baadaye nikasema simu nimeazima, kwa hiyo nitakuja bila mawasiliano, ila nikifika stendi nitakutafuta kwa sababu namba ninayo. Akanikubalia. Nimefika Mwanza nani Buzuruga kipindi hicho ilikuwa bado. Nikampigia simu mjomba, nipo Buzuruga. Mjomba wangu alizima simu. Sasa mimi sijui nitokee wapi, magari ya kwenda Nyasaka sijui wapi, sikujua. Nikabidi nipande tena gari linalorudi Igoma.
Kwa akakuzimia simu kabisa.
Akanizimia simu akawa hapatikani. Nilichokifanya nikawa sasa nikikaa kimya huko kwenye daladala nitasaidiwa na nani? Kuna mama alikuwa amebeba beseni la nyanya. Nikamuuliza mama, samahani. Na ni magari ya kwenda Nyasaka Msumbiji ni wapi? Akaniambia, mwanangu, mbona ile umepanda la Igoma? Ina maana unarudi nyuma. Inabidi upande nini? Magari yanayoenda Nyasaka shuka. Nikashuka. Akanielekeza konda, panda gari ile hapo, nikapanda. Huu mpaka Nyasaka. Nimefika Nyasaka stendi nikaomba simu kwa boda. Kamuuliza mjomba, niko hapa kwa maboda, nipande gari kuelekea wapi? Mbona simu uko umezima? Akaniambia labda mtandao tu, umefika wapi? Kwa ukali. Nikamwambia mimi niko hapa Nyasaka. Haya, kaa hapo mtu aje akupokee. Nilikaa ndani ya lisali zima namsubiri mtu kuja kunipokea. Kaugumu ambao kalikuwepo nilipokuja kufika kwamba mke wake ndio alikuwa hataki mimi nifike pale. Kwa hiyo mjomba alikuwa anaogopa kupitia mke. Baadaye walikuja kunipokea. Nikaelekezwa nyumbani. Nimefika nyumbani nikamkuta mfanyakazi wa ndani. Mke wake na mjomba alikuwa ana msiba wa baba yake amefariki. Kwa hiyo baada ya hapo mjomba alikuja jioni. Nimekuja jioni akanikaribisha vizuri, mjomba ndo hapa nyumbani karibu. Nikamwambia asante. Safari ya maisha ikaanza. Lakini bado nilipokuwa nikikaa wakawa wamempigia nyumbani simu. Huyo fulani yuko huko? Akaambia yeye niko naye. Yaani huyo mfukuze kabisa huyo. Kwa nini? Kwa sababu gani? Haiwezekani mtu anaenda kutelekeza mtoto kijijini afu yeye anakuja kupiga umalaya huko mjini.
Anaongea hivyo?
Anaongea wazazi wangu, mama mdogo yule alionishauri kwamba nipeleke mtoto kijijini, na akatoa nauli kunipa kwamba nimpeleke mtoto kwao. Lakini huyo huyo akampigia mjomba na kumwambia kwamba anifukuze, mimi nimekuja kupiga umalaya kule. Basi bwana, nikaanza kuishi hivyo kwa mjomba kwa manyanyaso, kula kwenyewe kwa kupimiwa. Yaani chakula wakipika mke wa mjomba anaweka masharti, yani sitaki unga wangu nikute hivi na huyo mtu wako. Yani nikawa kama mtu ambaye sina ndugu pale, yani kama nimepotea, nimekuja kwenye mji nimeomba msaada. Ila hali ikaanza kunishinda. Kulikuwa na mjomba mwingine ambaye ni mdogo wa huyo mjomba ambapo nilifikia. Ni Nyasaka hiyo hiyo. Nikauliza, wakaniambia kuna mjomba wako mwingine anaitwa Mkengeji yuko hapo chini. Nikabidi nipeleleze, nikaenda. Kufika kwa mjomba nikamsalimia. Yule mjomba yeye ana upendo sana sana na anapenda watu, ni mtu wa watu. Nimsalimia mjomba, mimi nimekuja huku. Ila nimetoka nyumbani kwa kufanya kwa kutoroka. Kwa nini? Ni moja mbili tatu. Wazazi wangu mimi kama unavyojua mama ndo kashafariki. Kwa hiyo baba, yani upande wa baba tuseme kwamba hawana hata upendo wa ile wa kwamba huyu ni mtoto wa ndugu yangu, yani thamani ya watoto wa fulani haipo. Kwa hiyo mimi nimekuja kutafuta maisha huku. Akaniambia, kwa hiyo unataka kazi gani? Nikamwambia mimi mjomba kazi yoyote. Mjomba alikuwa ni mtu wa kusafiri, anaendesha magari ya mizigo. Japokuwa sijui anaenda wapi, ila najua anaendesha magari ya mizigo. Kwa hiyo tulianza kuishi pale, maisha ni magumu, lakini tulikuwa tumelizika ile hali ya upendo tu. Japokuwa maisha ni magumu. Nilianza safari yangu ya maisha, nimekaa kwa mjomba, nimekaa.
Katika pita pita zangu huwezi ukakosa mtu.
Mm.
Mimi ni mwanamke na nilikuwa bado ni binti.
Mm. Mm. Bado mdogo.
Ndio.
Mm.
Nikapata kijana, yani mpenzi, Pasiasi Mwanza.
Mhm. Mm.
Katika matembezi yetu mimi na yeye kimapenzi akanibebesha ujauzito wa pili.
Mm. Wa pili. Okay.
Nilipobeba ujauzito tulikuwa tukikutania nyumba za wageni.
Mm. Mm.
Kwao nilikuwa sijawahi kupafahamu.
Mm.
Mimi naishi kwa mjomba, ndio.
Mnakutana gesti. Mm.
Imefika hatua sasa mimba miezi 2.
Mm.
Akipata hela ka elfu ngapi tunaenda tunalala guest.
Mm.
Akikosa mimi nalala nyumbani kwa mjomba. Kwa hiyo mjomba alikuwa haelewi hilo jambo kwamba mimi nafanya vile.
Vinaendelea vipi? Okay.
Anajua akitoka ni msabato sana, yani mjomba dini.
Mm. Mm. Mm.
Mke wa mjomba ndio hivyo yuko vizuri tu, yani yeye hana kashikashi.
Mm. Mm.
Mimba imeendelea kukua, imefika miezi 4, nikamueleza Devi mimi nina ujauzito.
Mm. Mm.
Akaniambia sasa una ujauzito, mimi bado mdogo. Yaani yeye ndo alikuwa amemaliza chuo sasa.
Mm. Mm.
Mimi bado mdogo, mimi sijawa mtu wa kuoa, sijui nini, yani hivyo.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa utakaa na ujauzito wakati tuko tunashiriki, inakuwaje?
Mm. Mm.
Akaniambia mimi sina pa kupeleka kwa kweli Mika. Nikamwambia una pa kunipeleka kivipi?
Mm.
Wewe kama vipi urudi kijijini.
Hiyo mimba yani anaikana sio ya kwake au anaikubali ila kulea ndo okay.
Anakubali ila kulea ndo hawezi.
Mhm.
Nikamwambia mimi cha msingi naomba unipeleke kwenu.
Mm. Mm.
Akaniambia nitakupelekaje kwetu? Nitaenda kusemaje?
Mm.
Nikamwambia wewe ni mtoto wa kiume, mimi ni wa kike.
Mm. Mm.
Mazingira yangu mimi pia ni magumu.
Mm. Mm.
Tayari nishajichanganya tena, nimebeba ujauzito, endapo mtoto wangu wa kwanza nimemwacha huko, sijui anaishije.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia mamangu alitoka kufiwa na kaka yake, kwa hiyo ametoka msibani.
Mm.
Mimi cha kukuomba wewe, toka hapa nenda kwa mama, nitakuelekeza ukamuelezee, ila mimi siwezi kukupeleka.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa vile mimi nilikuwa na shida, ilinibidi nikubali.
Mm.
Nikasema mimba ya guest. Tutakuzia mtoto guest au nitajifungulia guest.
Mm.
Maana itafikia hatua mjomba naye atanifukuza.
Yeah.
Kanipa msaada, bado nimebeba na ujauzito.
Mm.
Kwa hiyo nilienda akanielekeza nenda Pasiansi polisi, pandisha mlima, tukaulize kwa Mama Gile. Nilienda, ni maarufu sana yule mama anauza dagaa sokoni kule Sabasaba.
Mm. Mm. Mm.
Nilifika pale nikakaribishwa vizuri, ye kwao nao Devi.
Kwao na huyo mwanaume. Okay.
Yule mama ni Mkelewe, mimi ni Mjita, kwa hiyo kidogo tunaelewana.
Mm. Mnaelewana. Yeah.
Akaniuliza wewe kabila gani?
Mm.
Nikamueleza mimi Mjita. Wa wapi?
Mm.
Nikamwambia kwetu ni Msoma, kijiji fulani.
Mm. Mm.
Akaniambia na huku, nikaambia huku niko kwa mjomba wangu.
Mm.
Ila katika pita pita zetu nilikutana na kijana wako, kanibebesha ujauzito.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia nani? Maana mimi nina vijana wengi hapa.
Mm.
Nikamwambia anaitwa Devi.
Mm.
Akasema hiyo mimba ina miezi mingapi? Nikamuelezea hapa inaenda miezi 4 5.
Mm.
Akaniambiaje? Kwa hiyo uko unasemaje? Nikamwambia mimi naomba nije kujifungulia hapa.
Mm. Mm.
Akaniuliza sasa hapo utakuwa kama mke na mme au umekuja tu kujifungua?
Mm.
Nikamwambia mimi mama vyovyote, kwa sababu nilikuwa na shida.
Mm.
Yaani nahisi nikiongea hivi anaweza akanikatalia, nikiongea hivi anaweza akanikubalia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nakubali vyovyote itakavyokuwa.
Mm. Mm.
Akaniambia mimi mwanangu bado mdogo, hajawa mtu wa kuoa.
Mm.
Ni mdogo kwa kweli. Nikamwambia kwa hiyo mimi ndo mtu mzima, huyo ni mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Ah, mimi hapana. Wewe kama unakuja kukaa hapa ujifungue, ukishazaa watoto wakikua uondoke, lakini sio kama mke na mume.
Mm. Mm.
Nilikubali.
Yeah.
Nikaondoka kwa mjomba. Muda huo mjomba akiondoka anamaliza miezi. Kwa hiyo mimi niliondoka nikamwaga mke wa mjomba, mimi nahamia hapa siasa.
Mm. Mm. Mm.
Kama mjomba akanibariki, haya mwanangu nenda.
Mm.
Nimeanza maisha ya kukaa pale kwa Mama Gile.
Mm.
Maisha yalikuwa ni ya visa.
Unafanyiwa visa.
Yaani mimi ndo mfanyakazi, mimi ndo kila kitu, pika, somba maji, fua.
Oh. Mm. Mm.
Bahati nzuri Mungu sikujua ile mimba ilikuwa ni ya mapacha.
Mm. Oh, wow.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo mimi ilikuwa inanipa uzito sana mwilini, yani nakuwa ni mvivu, yani hivyo, yani najisikia tu kisilani kisilani, yani sielewi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ile hali mama mkwe yeye alikuwa imfurahishi, anaona kama anajifanyisha.
Mm. Unajua, yeah. Mm.
Mungu saidia, Devi yeye akawa yuko na mambo yake na wanawake zake. Kwa hiyo mimi naye nikajichukulia kama mimi nimekuja tu kujifungua.
Mm. Kwa hiyo akawa ana wanawake wengine
Anakuja kabisa, wanawake wanakuja pale nyumbani, ndo wanaita mageto getoni kwake.
wanakuja nyumbani. Mhm. Eh, mbona?
Kwa hiyo mimi nilikuwa nalala na mtoto wa wifi.
Mhm.
Chumba chetu, Devi naye analala chumba chao na kijana mwenzake.
Mm. Mhm.
Nimekaa miezi 9. Nimeumwa uchungu usiku, ilikuwa saa 11.
Mm.
Nikamtuma huyo mtoto Epi, nenda kamwambia Devi najisikia kuumwa au mgongee tu mlango muite mjomba aje.
Mm. Mm.
Epi akasema mimi naenda tu kumuita bibi, nikamwambia muamshe.
Mm.
Kumbe zile ekaeka Devi akawa amesikia.
Mm.
Kafungua mlango, Mili Mili nini? Nikamwambia mimi Devi najisikia tumbo linaniuma mno. Unajisikiaje? Yaani najisikia tu kiuno kinaniuma, tumbo linauma, linachoma.
Mm.
Akabidi amamsha Magile, amka huku Mili anaumwa tumbo. Mama alipokuja akaniuliza unajisikiaje?
Mhm.
Nikamwambia mimi najisikia kitu kinanichoma, kinaachia, sasa sielewi.
Mm. Mm.
Akaniambia wewe si umeshazaa wewe? Nikamwambia mimi mama, kumbuka nimezaa bado mdogo, kwa hiyo sielewi pia hapa bado mdogo sielewi.
Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Itakuwa ni uchungu, jiandae. Ikabidi aingie chumbani akusanye nguo, tukaenda mpaka Seketule.
Mm. Mm.
Nimefika Seketule kwa saa 11, saa 12 nikajifungua mtoto wa kwanza.
Mm. Mm.
Nimejifungua mtoto wa kwanza, nimekaa kama dakika ngapi, nesi akasema ah, unahisi kama kuna mapacha.
Kwa muda wote ulikuwa haujui kama una mapacha?
Sijui na wala hata sijawahi kupiga, sijui ndo wanaita x-ray, sijui wanaita.
X-ray. Mm. Mm.
Nilikuwa sijawahi, yani nikienda kliniki yule nesi,
Kwa hata manesi hawakuwahi yani ile kuweka doubts kwamba hii mimba ni ya mapacha wala nini.
yani wale manesi wengine waliokuwa wananipima kwa kweli walikuwa hawajawahi kuniambia.
Mm. Mm.
Ila kuna nesi mmoja ilikuwa mimba ina miezi 9, alikuwa ni mwanaume.
Mhm. Mm. Mm.
Aliponipima akaniambia, mbona wewe dada kama mapigo ya watoto ya mtoto sisikii.
Mm. Mm.
Sasa akisema mapigo ya mtoto sisikii, mimi nikawa nawaza labda mtoto kafia tumboni.
Okay.
Kwa hiyo sikujali na wala hata kwenda kwamba nimetoka kliniki nifikishe majibu kwamba nimeambiwa hivi kliniki, ule upendo haukuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikiambiwa mimi kliniki nakaa nalo mimi kama mimi.
Mm.
Kwa hiyo nimejifungua mtoto wa kwanza saa 1, saa 12 kama na dakika 30.
Mm.
Kwa hiyo saa 1 kasoro nilikuwa nimejifungua mtoto wa pili.
Mm.
Sasa akaniambia hongera, umejifungua watoto wa kiume mapacha.
Mapacha. Mm. Wow. Wote wa kiume.
Wa kiume wote.
Eh, hongera.
Nikajiuliza sasa umri huu mapacha mimi nitawaleaje?
Eh, wow.
Mbona Mungu ananipa mitihani?
Mhm. Eh, idadi imeongezeka.
Inakuwaje hapo? Ila nikashukuru Mungu.
Mm. Yeah. Mm.
Nikasema uzuri nilipokuwa na mwanaume nitalea.
Mm. Mm. Mm.
Akapigiwa simu Devi. Huku alikuwa ambiwi mke wako.
Mm.
Huku Mili, yani wananitaja jina langu. Mili kajifungua watoto mapacha.
Mm. Mm.
Watoto aliwafurahia.
Mm.
Katangazia na vijana wenzio, wakanunua baby show za watoto, sijui yani kila kitu cha watoto kila wakanunua.
Wow. Mm. Mm. Yeah.
Baadaye mama mkwe na mama mkwe mdogo wakaja kunifuata sasa.
Mm. Mm.
Walipokuja kunichukua tukaenda nyumbani. Nimeanza kuwalea watoto wangu.
Mm.
Kiujumla sisemi kwamba watoto walikuwa wananyanyasika.
Mm.
Yaani mama mkwe aliwabeba watoto kama wake.
Kama wake.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mnyonyeshaji tu.
Mhm.
Watoto wakihangaika tunahangaika naye, wakilia, wakiugua tunahangaika naye.
Mm. Mm.
Kiujumla Mama Gila alinilea watoto wangu vizuri.
Mm. Mm. Kwa watoto alikuwa mtu mzuri.
Yaani walikuwa wanalea vizuri, mahitaji ya watoto yote nayapata.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Ila tu ile upendo wa mimi haupo.
Yeah, upendo wa kwako, kupenda wewe. Yeah.
Yaani nijisikie na mimi sasa niko kwao na mzazi mwenzangu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ule upendo ulikuwa hamna.
Mm.
Nimelea watoto wangu 2012, 13 kawa nimeachisha mwishoni kwenda 14.
Mm. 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 Mm.
Nimeachisha watoto. Mimi nikawa nawaza sasa niondoke nikajitafutia maisha yangu, kwa sababu hapa mimi nishaambiwa sio mke kwa huyu Devi.
Mm. Mm. Sio mke. Yeah. Mm.
Ina maana mimi ni mtu wa kuzaa na kuacha.
Yes. Mm.
Nikamkalisha mama mkwe nikamwambia, mama, mimi nahitaji kuondoka.
Mm. Mm.
Akaniuliza uende wapi?
Mm.
Nikamwambia niwaache watoto niende nikatafute maisha, hata kazi za ndani nifanye.
Mm.
Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu kuna mtoto wangu mkubwa nilimwacha kwao na sijui anaishije, sina mawasiliano na yule mtoto mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia kumbe una mtoto mwingine. Nikamwambia eh.
Lakini si alikwambia mwanzo umeshawahi kuzaa, inamaanisha anajua kabisa kwamba una mtoto.
Alikuwa anajua.
Sasa kwa nini akuulize hivyo? Mm.
Akaniuliza kwa mara nyingine, kwa hiyo kumbe una mtoto?
Mm.
Nikamwambia ndio.
Mhm. Kwa ni kwamba hakukuamini.
Mi Devi alikuwa ananiambia umezaa, nikakataa. Kumbe kweli una mtoto.
Okay. Mhm.
Yaani aliambiwa na kijana wake, sio mimi.
Aliambiwa hakuwa anaamini. Mhm.
Nikamwambia ndio, mimi nina mtoto. Wa kike wa kiume? Nikamwambia wa kiume pia.
Mm.
Ah, kumbe ulimzaa sasa una umri gani kama uko hivi? Nikamwambia mama, mimi nibeba mimba nikiwa shule.
Mm.
Kwa hiyo nimemaliza darasa la 7 nikiwa na ujauzito.
Mm.
Ah, akaguna akasema ila nyie Wajita nyie.
Mm.
Sasa mimi ile hali ilikuwa inifurahishi. Yaani Mama Gila anichukulia mimi kama
Mm. Mm.
mwana wake pale.
Mm.
Ananichukulia mimi kama mleaji wa watoto.
Mm.
Yaani ameshanigeuza kuwa mleaji wa watoto, mfanyakazi wa watoto wale wa kijana wake, sio mama wa wale watoto.
Watoto kama mfanyakazi. Mm. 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 Mm.
Basi bwana, akili ishaanza kukua, mimi nikaanza nikatafute maisha yangu.
Mm.
Nikamwambia baba mkwe, Pia alikuwa amesafiri, baadaye akaja akaona wajukuu zake.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimemwambia mama mkwe, baba mkwe kwamba mimi nataka niondoke.
Mm. Mm.
Baba mkwe yeye hakutaka.
Mm.
Utaondokaje waache watoto bado wadogo na unaenda wapi?
Mm.
Kwa hiyo akachukua begi langu akalificha chumbani kwake ili mimi nisiondoke.
Ah, huyo mama mkwe, baba mkwe.
Baba mkwe.
Kwa baba mkwe yeye alikuwa anakupenda.
Mama mkwe alikuwa mtu, baba mkwe alikuwa ananipenda, ila mama mkwe ndo alikuwa anaona mwanae bado mdogo, hafai kuwa na mwanamke.
Hana shida. Mm. Ndo? Okay, mdogo, hafai kuwa na mwanamke. Okay.
Kwa hiyo mama mkwe yeye alikuwa radhi niondoke au nibaki, vyovyote nitakapotaka, ila nisiishi kama muolewaji pale.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm. Mke wa mwanae. Mm.
Baba mkwe akasema mimi sitaki uondoke. Mimi niliondoka nikaacha nguo, nikaenda kwa mjomba wangu tena kule nilikotoka.
Mm. Mm.
Mjomba wangu nilipofika kule akaniambia wewe umeondoka. Kwanza akapiga simu. Piga simu niongee nao, niwasikie na wao wanasemaje.
Mm.
Nikapiga simu kwa baba mkwe. Baba mkwe akaniambia yani huyu ameondoka, ameacha watoto. Kwa hiyo watoto wanalelewaje na bado wadogo.
Mm.
Mjomba naye huko akaanza, rudi kwa watoto, mimi sitaki nikuone hapa. Kakae na watoto.
Hebu naomba nikuulize swali.
Ndio.
Kipindi unaishi huo muda wote pale, ni muda gani tangu uende na mpaka ujifungue? Ni mwaka na nusu.
Nilikuwa kama mwaka na nusu. Ndio.
Na je, katika huo mwaka na nusu ulishashiriki tendo lolote na huyo mwanaume wako?
Sikuwahi kushiriki tendo lolote na Devi.
Hukuwahi. Okay. Kwa hiyo mlikuwa tu mnaishi kama okay.
Yaani tulikuwa tunaishi kama mtu na dada yake. Ndio.
Mhm.
Yaani Devi hakujishughulisha na mimi tena baada ya kupewa ruhusa ya kwenda pale kwao.
Oh. Mm, okay.
Kwa hiyo Devi hakujishughulisha na mimi tena.
Yeah. Mm, okay.
Ndio.
Mhm.
Basi mjomba alivyokasirika kwamba nirudi kwa watoto, kwa kweli nilirudi.
Mm. Mm.
Kwa sababu nilikuwa sina chaguo, mara mimi nayumbishwa mara hivi, mara hivi.
Mm.
Yaani sina msimamo ule wa maisha.
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Nilirudi nikakaa kama ndani ya mwezi mmoja tena, watoto wangu wakawa wamezoea sasa, wamechangamka.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ndo wanaenda mwaka wa tatu. Mimi kwa kweli niliondoka, nikaaga tu vizuri, nikaambia mama watoto wameshakuwa watu wazima.
Mm. Mm.
Mimi naomba niondoke, nikatafute maisha.
Mm. Mm.
Mimi ningekuwa mke hapa ningekaa, lakini sio mke.
Yeah. Mm.
Mimi naishi kama nani hapa?
Mm.
Leo mwisho wa siku nitakutana na mwanaume lingine kule lije linipe mimba, niseme mimba yenu na sishiriki na mtoto wako.
Mm. Mm. Yeah, kweli.
Kwa hiyo niliondoka nikawaacha watoto.
Mm.
Nilipoondoka nilirudi tena kwa mjomba pale pale kwa sababu mjomba alikuwa anasafiri.
Mm.
Kwa hiyo niliposikia mjomba hayupo nikarudi pale kwa mjomba.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Nimekaa kwa mjomba.
Na walijua kwamba ulikuwa na mimba.
Ndio.
Okay. Mm.
Niliporudi kwa mjomba ndo kuna yani nikawa tafuta tafuta.
Mm.
Nikawa nimetafuta mtu, yani ile bonyeza bonyeza namba nakosea kosea namba, mtu akipokea halo nakata.
Okay.
Akisikia mwanamke nakata.
Mm.
Akinitafuta namwambia samahani, mimi nilikuwa natafuta kazi za ndani.
Mm.
Akiniuliza wewe uko wapi? Mwanza. Anakata kama ana uhitaji. Lakini kuna mdada mmoja alikuwa Arusha.
Mm. Mm.
Akawa ana uhitaji na huyo mdada wa kazi.
Mm. Mm.
Aliposikia akaniuliza wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi nipo Mwanza. Sehemu gani?
Mm.
Nyasaka. Kwa huyo dada na yeye alikuwa huku Mwanza kwa dada yake.
Mm.
Sijai kuja kimatembezi sijielewi.
Mm.
Akawa amesema mimi niko Mwanza naomba tuonane. Nikamuelekeza nikamwambia njoo mpaka Nyasaka, ukifika Nyasaka niambie.
Mm.
Kwa hiyo dada alikuja, nikampeleka mpaka kwa mjomba.
Mm.
Tulipofika pale kwa mjomba alikuwepo mke wa mjomba.
Mm.
Nikamwambia mama mjomba, mimi nimepata kazi za ndani na bosi ndo huyu hapa.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe mimi umeshatafuta na kazi? Nikamwambia mama, acha tu mimi nikatafute kazi.
Mm. Mm.
Na watoto nikamwambia watoto wako kwao. Mungu akinisaidia nitarudi tu kuja kuwaona watoto wangu.
Mm. Mm.
Nimewaacha wakiwa wazima.
Mm.
Kwa hiyo niliondoka, yule bosi akawa amechukua mawasiliano za mke wa mjomba na namba zangu tukaondoka.
Mm. Mm. Mm.
Tumelala Igoma, kesho yake tukaondoka Arusha.
Arusha, okay.
Kwa hiyo nilianza kazi za ndani nilipofika Arusha.
Mm.
Ila familia na yenyewe niliyoenda kufanya kazi za ndani walikuwa ni Wahaya wote.
Mm. Mhm.
Mwanaume alikuwa anafanya kazi TBS, mwanamke alikuwa ana duka la vipodozi.
Mm. Mm.
Mnanilii huko Arusha sehemu moja inaitwa Namanga.
Mm.
Ndani kabisa huko.
Mm.
Nimeanza kazi za ndani, ile nyumba ilikuwa haina maji.
Mm.
Changamoto ni kwamba hamna maji, yani usafishe vyoo wewe, ufue nguo za watoto wa shule, wapeleke watoto kwenye school bus, yani kazi ni nyingi ila maji ndani hamna.
Mm. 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 Na alikuwa anakulipa shilingi ngapi?
Na ilikuwa inanipa 30,000.
30,000, okay.
Ndio.
Mm.
Kwa kipindi hicho.
Mm.
Ilikuwa ni 2013 hiyo hiyo.
Mm. Okay.
Nakumbuka.
Mm.
Nimefanya kazi za ndani akanilipa mshahara wa kwanza.
Mm.
Baada ya hapo kuna mtoto wa shangazi yuko Dar es Salaam.
Mm.
Akanipigia simu, Milka siku hizi uko wapi? Nikamwambia mimi nafanya kazi za ndani Arusha.
Mm. Mm.
Sehemu gani? Namanga. Akaniambia unalipwa shilingi ngapi? Nikamwambia nalipwa mshahara 30,000.
Mm.
Akaniambia hela ndogo hiyo. Kazi za ndani unafanya nanili unalipwa 30,000.
Mm.
Mimi ngoja nikutafutie kazi, kuna bosi wangu mtoto wake yuko Dar Kigamboni.
Mm. Mm.
Afanyeje?
Akuchukue. Na mimi sasa nikawa nikisikia ile Dar na Dar es Salaam kweli kweli.
Mm. Yeah.
Yaani nikisikia Dar nasikia yani kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nimefanya kazi za ndani, baadaye akawa amenipigia simu.
Mm. Mm.
Mimi nishaongea na bosi, kwa hiyo fanya kumwaga bosi wako, mwambie umepata shida, watoto wako wa Mwanza wanaumwa, unaondoka, akupe nini?
Mm. Mm.
Hela yako uondoke.
Mm. Okay.
Nikamwambia dada, itakuwa ngumu sasa hivi niko katikati ya mwezi, sijaumaliza mwezi, hata kubali kunipa mshahara.
Mm.
Akaniambia basi fanya hivi, mwambie akupe hiyo hiyo nusu, mimi nitakuongezea nauli.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni Jumapili, dada alikuwa hajaenda kazini.
Mm. Mm.
Ikabidi nimuite. Nikamwambia dada, mimi watoto wangu wanaumwa.
Mm.
Wanaumwa nini tena?
Mm.
Nikamwambia nimepigiwa simu mtoto wangu yuko hoi mmoja.
Mm.
Akaniambia si alikuwa na mawasiliano na mke wa mjomba?
Mm.
Nipe namba ngoja nimpigie mke wa mjomba. Nikamwambia acha tu, mimi nimeshajiandaa nataka niondoke.
Mm.
Unaondoka sasa hivi? Nikamwambia unaenda kulala wapi?
Mm.
Nikamwambia naenda kulala hata Arusha.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia ndio hivyo.
Mm.
Hakuwa ni mtu wa maneno. Alinipa 15,000 yangu na ile 30,000 aliyokuwa ameshanipa, na huyo akanitumia 30,000, nikapanda gari.
Mm. Mm. Mm.
Nililala Arusha.
Mm.
Nilifika Arusha saa 1.
Mm.
Nikaonana na maagent pale wakanikatia tiketi ya Dar.
Mm. Mm.
Asubuhi nikawa nimeondoka Dar es Salaam.
Mm.
Nimefika Dar sehemu moja inaitwa Magomeni.
Mm.
Nikapokelewa na dada ambapo yeye alikuwa anafanya kazi.
Mm.
Alafu mimi alikuwa amenitafutia kazi, alikuwa amenitafutia Kigamboni.
Kigamboni. Mhm.
Baada ya siku mbili tatu yule bosi wangu mimi akawa amekuja.
Mm.
Akaniambia jiandae, jioni unaondoka na nani?
Mm.
Na bosi wako. Nikasema haya, bosi mwenyewe alikuwa Waarabu.
Mhm.
Wakanichukua kwenye pikipiki mpaka Kariakoo, Kariakoo tukapanda sijui Patoni.
Mm. Mm. Pantoni, yeah.
Tukabidi tuondoke kwenda Kigamboni.
Mm.
Nikaanza safari ya kazi Kigamboni.
Mm.
Nimefanya kama miezi 4.
Mm.
Ambayo nilipotoka kula Arusha ilikuwa kama mwezi wa 10, kama sio wa 10 wa 9.
Mm.
Ina maana mwezi wa 10 na ilikuwa 2013.
Mwaka elfu mbili na kumi na tatu, okay. Mm.
Ina maana nilikuwa nimepanga kwamba mwezi wa 12 mimi naondoka nyumbani, nikafanyaje?
Mm.
Nikamsalimia mtoto wangu.
Mm.
Nimewamisi kweli watoto wangu, kwanza nianzie Mwanza afu nikimaliza niende kule Musoma.
Mm. Mm.
Basi bwana, nimemwambia bosi mimi mwezi wa 12 naondoka nyumbani.
Mm.
Akasema ndio umekuja miezi michache tu hivi hujamaliza hata mwaka uondoke. Nikamwambia mimi nimewamisi watoto wangu.
Mm.
Kwa hiyo ile hali ya kufanya kazi za ndani na wenyewe nikawa naona inaniwia ugumu, yani nawaza tu ni watoto muda wote kichwani ni watoto, watoto nimewaacha watoto.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kama laana fulani inanijia. Kwa hiyo yani nikawa moyoni nawaza tu watoto wangu nirudi.
Mm. Mm.
Nilipofika mwezi wa 12 nilipewa mshahara wangu.
Mm.
Nikawa nimepanda basi, nimekuja mpaka Mwanza.
Mm.
Nimefika nikaenda nikaona watoto wangu.
Mm.
Baadaye nimeridhika nikaenda kumuona mtoto wa kule Musoma sasa.
Mm.
Yule mtoto wa kule Musoma huku mwanzo anaishi vizuri kwa sababu wako kwa babu na bibi baba.
Mm. Mm.
Lakini wa kule Musoma mtoto wangu alikuwa hasomi. Yaani mtoto wangu akawa anaishi, yaani hapo alimezaliwa 2008.
Na hapo ana umri gani?
Ina maana ilikuwa 2013. Ina maana ilikuwa kama na miaka mingapi?
Mm.
Kama sio 6.
Sita. Mm.
Nahisi kama sikosei.
Mm.
Yaani nilimkuta mtoto hajaanza shule.
Mm.
Mtoto ameshakuwa chokola, yani mchunga mbuzi.
Mm.
Yaani mtoto anachungishwa mbuzi, unajua kuchungishwa? Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikamuomba mama, yule mama mkwe.
Mm.
Nikamwambia mimi naomba nimchukue mtoto wangu niondoke naye.
Mm.
Akanitukana ananiambia kipindi unamwacha ulikuwa ufikiri kwamba huyu mtoto anakuja kuteseka.
Mm.
Yaani mtoto muache hapa hapa na usiondoke naye.
Mm. Mm.
Waliweka mkazo familia nzima nisiondoke na mtoto, lakini kitoto nikikiona kimeharibikia.
Mm. Mm.
Ikabidi nimpigie baba simu.
Mm.
Nikamwambia wewe kama mzazi wangu, ina maana umenilea mimi kwa upendo mpaka nafika hapa.
Mm. Mm.
Mtoto wangu huyo ukikaa naye wewe utapungukiwa nini?
Mm.
Baba akaniambia mimi simhitaji huyo mtoto.
Mm.
Wewe muache tu huko huko kwao.
Mm.
Lakini nilimpigia simu bibi yangu mzaa baba.
Mm.
Nikamuelezea, bibi akaniambia naomba umchukue mtoto uje naye.
Mm.
Nikamwambia bibi hawataki nimchukue.
Mm.
Bibi ni mtu mzima, akanielekeza jinsi ya kutoroka.
Mm.
Akaniambia wewe amka, bado wamelala, hata iwe saa 10 usiogope, ni mgeni sawa kijijini, ondoka na mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Kule kijijini magari huwa yanapita ni usiku.
Mm.
Kwa hiyo nilitoka ndani usiku sana. Kabeba mtoto wangu, nikamwambia mwanangu usilie wala usipige makelele tuondoke.
Mhm.
Nikatoroka pale na mtoto wangu. Nikaja naye mpaka nyumbani. Nimefika nikamwacha kwa bibi, kamkabidhi bibi, bibi huyu hapa mtoto.
Mm.
Mimi naondoka narudi kazini.
Mm.
Akaniambia uko Dar huko, unakwenda kufanya kazi unaacha watoto.
Mm.
Sasa hivi umeacha watoto Mwanza.
Mm. Mm.
Sasa hivi tena huyu unamwacha. Nikamwambia bibi, si wewe umeniambia nimlete mtoto.
Mm.
Kwa hiyo namwacha mikononi mwako.
Mm.
Mtoto wangu alianza kuishi na bibi yangu mpaka sasa hivi.
Mm.
Mtoto wangu ni mtu mzima sasa hivi na yeye.
Mm.
Ila sasa niliporudi Mwanza na nilida nikarudi kazini, wakaniambia kwamba kazi hawahitaji tena mtu.
Mm. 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 Na hapo ulivyoondoka ulijua walikwambia utarudi mkaelewana, lakini umerudi.
Waliniambia nitarudi eh. Yaani niliwaaga vizuri, wakanisindikiza wenyewe Ubungo, wakanikatia na tiketi, wakaniambia mimi utarudi kazini.
Mm. Mm.
Lakini baada ya kurudi wakaniambia wameshapata dada mwingine.
Mhm.
Sasa mimi nikawa tena sina sehemu ya kwenda ndio.
Yeah. Yeah.
Sababu ukizingatia dada pale napo anafanya kazi.
Yes.
Ikabidi nimpigie rafiki yangu fulani simu, nikamuelezea, nikamwambia mimi niko hapa Dar, lakini sina sehemu ya kufikia.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia njoo sehemu fulani fulani Mbagala.
Mm.
Nilienda mpaka kwa yule dada.
Mm.
Nimefika yule dada katika kuelezea shangazi yake naye akawa amemjua ndugu yangu.
Mm.
Akaniuliza wewe umezaliwa wapi?
Mm. Mm.
Nikamwambia ni wapi. Akasema kuna ndugu yako na yeye anaishi huku Dar anaitwa fulani.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi anibebe mpaka pale.
Mm.
Tumefika yule nikakuta mtoto wa baba mkubwa baba mdogo, ila babu tofauti, yani babu zetu tunashare babu.
Mm. Tofauti. Okay. Mm.
Kwa hiyo baba zetu tofauti, babu tofauti, ila wamezaliwa matumbo mamoja.
Mm. Mm.
Sawa. Dada nimekaa pale kwa dada, yani nimekaa tu nakula nalala, yani kwa furaha, hakuna manyanyaso yoyote.
Mm. Mm.
Nimefikia hatua sasa ile nenda rudi, yani nikikaa Dar nawaza nikasalimia watoto.
Yeah.
Mara ya mwisho sasa naondoka Dar kuja kusalimia watoto wangu, nilikutana na mwanaume kwenye basi.
Mm. Mm.
Kakaa siti hii hapa na mimi nimekaa siti hii hapa.
Mm.
Katika kusimama basi watu tu abiria tununue chakula, yule kaka akawa amenunua juisi na mkate akanipa.
Mm. Mm.
Samahani dada, chakula hichi hapa. Nikamwambia asante.
Mm.
Kapokea. Gari imeenda mpaka sehemu moja inaitwa Shinyanga.
Mm. Mm.
Akaniambia mimi nashukia Shinyanga, wewe mwenzetu tunaenda mpaka wapi? Nikamwambia mimi naenda Mwanza.
Mm.
Ila naelekea mpaka Musoma.
Mm.
Wewe mzaliwa Musoma? Ndio. Akasema mimi mwenyewe nimezaliwa wapi?
Mm.
Musoma.
Sawa. Mm.
Ila mimi Mkuria. Nikamwambia mimi Mjita.
Mm. Mm.
Tukapeana namba. Baada ya hapo mimi nimefika, namba ile sikuifuatilia na uchovu wa safari, nikawa nimeenda mpaka nyumbani kwa bibi.
Mm.
Sikupita Mwanza tena.
Mm.
Nimesalimia kwa bibi, baadaye sasa nikawa nimewaza kwamba bibi, ngoja nikimbie Mwanza naenda na kurudi.
Mm. Mm.
Katika kuja Mwanza ile siku nafunga safari, yule kaka akanipigia simu.
Mm. Mm.
Akaniambia samahani dada, ulinipa namba kwenye gari.
Mm.
Upo wapi? Nikamwambia nipo Musoma ila kwa leo naenda Mwanza.
Mm.
Unaenda kufanyaje? Nikamwambia naenda kusalimia watoto wangu. Ah, kumbe una watoto?
Mm.
Nikamwambia eh. Una watoto wangapi? Nikamwambia wawili. Sikumwambia tena na watatu.
Mm. Yeah, yeah.
Wawili eh. Kwa hiyo una nzao mbili? Nikamwambia nina nzao moja mapacha.
Mm.
Akaniambia hongera. Kumbe una nyota. Nikamwambia kwani ukiwa na nyota ukizaa mapacha ndio una nyota?
Mm.
Akasema eh, nyota yako ni nzuri.
Mm.
Hivyo matani hapa na pale, akaniambia lini utakuja kunisalimia?
Mm.
Nikamwambia wapi? Akasema Shinyanga. Nikamwambia ah, Mungu akijalia. Akasema basi ukiwa unarudi Dar pita basi. Nimeenda Mwanza, nimerudi nyumbani, nimekaa siku ya kupanga safari sasa nirudi kwa Dajeni Dar.
Mm. Mm.
Akawa amenipigia simu. Nikamwambia mimi napita, akasema pitia Simiyu huku.
Mm. Mm.
Uje ulala hapa hata mara moja afu unaondoka.
Mm. Mm.
Nilipofika pale nilionana na yule kaka, ni mwalimu.
Mm. Mm.
Baada ya hapo akanipokea, akanipeleka mpaka kwake pale shuleni, mwalimu wa primary.
Mm. Okay.
Tumeenda katika stori za maisha hapa na hapa, yule baba akawa ametaka kunioa.
Mm. Mhm.
Akaniambia mimi naomba usiende wapi?
Mm.
Da, tuishi hapa hapa, mimi mwenyewe sina mke, natafuta mke wa kuoa.
Mm.
Nikamwambia sasa mimi na wewe hatujajuana, sijakufahamu kiundani zaidi.
Mm.
Akasema tutafahamiana endapo tukiwa ndani.
Mm.
Na mimi zunguka zunguka zile, nikawa nimeona nimepata mtu mwenzangu, kumbe nimepatikana.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Tumeanza maisha, ilikuwa ni 2017.
Mm. Okay.
2017 mwezi wa 5 nimeanza maisha ya kuolewa na yule mwanaume mwalimu ambaye tumekutana tu kwenye gari tukaliziana, nikaolewa.
Mm. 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 Kwenye gari. Mhm. Na muda wote mlikuwa mnaongea mambo vipi, mmeamka asubuhi, yaani kama ya boyfriend na girlfriend.
Mama nini, mawasiliano yani ya kubebika yalikuwepo.
Okay. Mm.
Nimeanza kuishi na yule mwanaume 2017.
Mm.
2017 hiyo tumekaa, 2017 hiyo hiyo nahisi kama nilibeba ujauzito.
Mm. Mm. Mwaka huo huo.
Ambao mwaka huo huo nilibeba ujauzito.
Okay. Mm. Mm.
Nilibeba ujauzito ambao ni ujauzito wa 3.
Okay.
Ndio. Tumeishi, nikamwambia mimi nina ujauzito wako.
Mm.
Akasema jambo zuri. Hivyo nikawa yani nimejiamini sasa kama tayari nishapata mume na mimi inabidi sasa nikae kwenye uolewaji nikae nitulie.
Yeah, mtu serious, yeah, kwenye ndoa. Mm.
Tumekaa 2018 nikajifungua mtoto wangu wa mwisho wa kike. Ikawa ni furaha kwenye ndoa yetu. Lakini sasa katika mapenzi vikwazo vile vilikuwepo sana kwa mwenzangu. Yaani ni mtu ambaye hajatulia. Yaani ana wanawake wengi ila kuficha ficha ile.
Lakini anafanya mambo yake.
Yaani anafanya mambo yake kwa kuficha ficha, lakini yani ni tabia yake anayo, japokuwa mimi nilikuwa mgeni kwake sijamfahamu. Ila anako katabia. Sasa kadri tunavyozidi kukaa, ile tabia ikawa inajionyesha, yani mambo yake. Saa zingine anapigia simu wanawake, yani simu ikiita, hata kama ni saa 8, ananyanyuka anaenda kuongea Ukienda kumsikiliza.
nje. Saa 8 usiku.
Yani simu ikiita, ikikata, anatoka nje. Hata kama saa 8 usiku, ananyanyuka. Anaenda anaongea na simu. Sasa mwanamke lazima kwa mwanaume unayempenda una wivu.
Sana.
Ukienda kufuatilia, unasikia anaongea na mwanamke. Akirudi ndani ukimuuliza hiyo simu uliokuwa umeenda kuongea nayo nje ni ya nani? Anakuuliza nilikuwa nimeenda kuongea na simu. Mimi nilikuwa nimeenda kukojoa. Mwambia haya basi tulale. Asubuhi kukicha anajiandaa anaenda shule. Hatimaye na mimi nikajifungua. Nilipojifungua sasa ndio visa vikaanza. Yaani akaanza kunionyesha zile tabia zake halisi. Kwa sababu mimi nilikuwa nikikaa na wale wanawake wa walimu wengine, tulikuwa tunakaa kota zile nyumba za shule. Nikikaa na wale wanawake wengine wananiambia ila utamweza huyo Mkuria. Alipiga mwanamke mpaka akaua. Wewe ndio utakuja kumweza.
Kaua.
Kaua mwanamke. Nikamwambia alimuua kwa njia gani? Kumpiga. Ila usije ukamwambia tata ni mkali sana. Sasa mimi hilo linaniuma, alipiga mwanamke akaumia, akaua. Ina maana ni katili kiasi hiki. Yaani mbona mimi namuona kama ni mtu ambaye ni mkimya. Akasema, ila usije ukamwambia ndugu yangu katuchonganisha. Nikamwambia mimi siwezi kumwambia ila nitalichunguza mimi kama mimi. Zile tabia zake za kuongea na wanawake, yaani wanawake tofauti tofauti, sio namba moja. Atapigiwa simu na namba hii, ukija kuikagua ukipiga na wewe mwanamke. Kesho tena utakuta meseji mwanamke, yaani wanawake tofauti tofauti, namba tofauti tofauti. Siku moja ananiambiaje, Matedi, sasa nishazaa mtoto wa tatu. Ambaye ndo zao ya tatu, mtoto wa nne. Akanipigia akaniambiaje, nimetoka shule nimechoka kweli, hebu njoo hapa hivi wanahitaji huko nanilii sijui wapi kazini kwao huko kwamba wanahitaji picha wazitume wilayani. Njoo nipige picha. Nikampiga picha kama mbili tatu kwenye simu yake. Kumbe ile simu dada anatumia demu wake wa Facebook. Mwanamke kakutana naye mtandaoni, anaishi huko Mbeya. Kamwambia naomba nitumie picha zako. Sasa mimi ndo nimekuwa kameramani wake kumpigia picha amtumie demu wake. Sasa simu yake sawa, alikuwa anaweka password, ila password yake mimi naijua. Akiweka akifungua usiku password nakuwa nimeangalia. Yaani tuseme kwamba na mimi ule wivu ulikuwa unanipeleka sana.
Mimi nacheka kwa sababu Eti nimekuwa kameramani wake.
Ndio. Ndio, sasa mtu anakugeuza kwamba njoo nipige picha ili amtumie mwanamke wake picha zile. Basi bana, mimi katika kagua kagua Facebook nikakuta na ni WhatsApp amemtumia mwanamke picha, amemwambia hizi hapo umeziona. Alafu nikiangalia ni zile nilizompiga jana. Nikamuuliza vizuri tu, Batedi, hizi picha ulizomtumia huyu mwanamke, si mimi nilikupiga jana hizi? Kwa nini ukague simu yangu? Yaani wewe sasa hivi ndoa imeshakushinda. Sasa hivi nitakutimua. Nikamwambia kwa hiyo utanitimua mimi, uingize huyu uliompata mtandaoni. Wewe umejuaje huyu mwanamke nimempata mtandaoni? Nikamwambia chatting zenu zinaonekana hapo ulivyochati mpaka mkapeana namba inaonekana. Kwa hiyo mimi sio mwenda wazimu. Hilo likapita. Imeenda imeenda, kulikuwa na msichana kabla hajawa na mimi. Alikuwa pale kijijini, kijiji cha pili. Kwa yule msichana alikuwa ameshamweka kama mwanamke wake permanent. Yaani ile akimhitaji kila weekend yuko naye. Kwa hiyo tuseme kwamba mimi ni bahati mbaya tu alijikuta ananioa. Yaani niseme sija kutegemea, sijui ni tamaa, sielewi. Sijui labda kwa vile nilikuwa ile
Na yule mwanamke alikuwa anajua ana mke.
Yule mwanamke wa ambaye ni demu wake alikuwa na mke kipindi hicho, ina maana
Huyu wa kijijini. Alikuwa anajua kama huyu mwanaume wako ana mke amekuoa wewe.
Ndio, alikuwa anajua.
Okay.
Baada ya kujua akaambia kwa hiyo ndio umeamua kuoa kwa sababu message ya afuti. Yaani akichati na mwanamke yoyote mpya wa zamani afuti message.
Afute message.
Kwa hiyo ukija kukagua simu yake unakuta kila mwanamke aliochati naye inaonyesha pale. Basi yule mwanamke amemwambia Kwa hiyo mwanamke wako ulooa ndo umeona umeoa, mimi umeniona fala, umenichezea, baadaye umeniacha, ila tutaona kama utakaa naye huyo mwanamke.
Mm. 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 Mm.
Mwanaume anafanya kumpoza, kumwambia maneno ya kumpoza, si unajua wanaume.
Mm. Ndiyo.
Nikamuuliza, huyu Gile, hizi meseji zinazojieleza hapa ni za nini?
Mm. Mm.
Umeshaanza kupekua simu yangu, huyo Gile umenikuta naye tena uniache kabisa, yani ukitaka kunichokoza kwa mwanamke nigusie Gile.
Mm.
Sasa na mimi akiniambia hivyo yani nachukia, ila hasira lazima wewe binadamu una nyongo.
Mm. Mhm.
Namjibu tu majibu ya ovyo, hatimaye ugomvi, kuanza kupigana, yani hivyo.
Mm. Mm.
Anakupiga baadaye unazoea, unasema nikae tu nitaelekea wapi.
Mm. Yeah.
Mwisho wa siku tukaanza ujenzi wa nyumba, ambapo ilikuwa ni 2000 kama la ngapi, kama sio 2000, hii ni 22, 24, ilikuwa ni 2021 ndio.
Mm. 24. Mm. Okay, yeah.
Akaanza kuchukua sijui fomu ya kwenda kusoma chuo, kuongeza diploma wao wanaita.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa msimamizi wa ile nyumba.
Mm. Mm.
Yaani ile nyumba tuseme kwamba tulijenga haraka haraka ili yeye aende wapi?
Mm. Chuo.
Masomoni.
Mhm.
Kwa hiyo tulijenga ile nyumba tukafunga leta, tukawa tumeiacha.
Mm. Mm.
Yeye akaenda masomoni kuanza kusoma, akawa anasoma nanili Adem nanili Bagamoyo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikabaki nyumbani na watoto wangu. Wale watoto wangu mapacha nikawa nimewachukua, nawachukua kama ni miezi miwili mitatu wanakuja wanakaa kwangu, baada ya hapo nawarudisha.
Mhm. Mm. Hapa hapa Mwanza.
Hapana, nilikuwa ni Shinyanga sasa hiyo.
Mm. Ah, okay. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo watoto walikuwa Mwanza.
Okay. Mm.
Mimi nilikuwa Shinyanga.
Shinyanga.
Baada ya hapo sasa akawa amegundua kwamba mimi huwa nawaleta wale watoto, alafu baadaye wanaofanyaje?
Mm.
Wanaondoka.
Mm.
Akanipigia simu akaniuliza, mimi nasikia kwamba kuna watoto wanakuja hapo na kuondoka, ni wa nani?
Mm.
Nikamwambia wale ni watoto wangu mapacha. Kwa hiyo wewe una watoto mapacha? Nikamwambia ndio.
Mm. Mhm.
Nikamwambia toka kwenye basi tulipokutana nilikwambia mimi naenda kuangalia watoto wangu.
Mm.
Akasema ndio. Kwa hiyo hapo sasa hivi hao watoto unaowaleta bila taarifa yangu na maana gani?
Mm.
Nikamwambia hii ni sikukuu. Watoto wanapofanyaje? Inapofika sikukuu lazima niwachukue wafanyaje?
Mm.
Waje kunitembelea.
Mm.
Yeye kipindi hicho akawa hapendi. Akumbuki kwamba na yeye ana mtoto wa mwanamke mwingine amewahi kuzaa naye, yuko nyumbani kwao analelewa na mama yake.
Mm. Mm. Mm.
Siku zimeenda zimeenda akawa amerudi.
Mm.
Wale watoto wangu sasa wakawa wameshaondoka kwao.
Mm.
Aliporudi ugomvi ukawa ni watoto.
Mm.
Mimi nimeleta watoto bila taarifa yake.
Mm.
Yaani kisingizio tu ni watoto kwamba mimi na yeye tukosane.
Mm.
Basi kwa hiyo alikuwa hapendi watoto wangu wafike pale kwake.
Mm. Mm. Ndiyo.
Ilipofika mwezi wa 12 alirudi kwa sababu anafunga vyuo.
Mm. Mm.
Alipokuja ugomvi ukawa ni watoto.
Mm.
Mimi watoto wako sitaki waje hapa bila taarifa.
Mm.
Hao watoto wanapokuja hapa lazima tu unaenda kukutana na baba yao.
Mm.
Nikamwambia mimi wale wanakuja na mawasiliano ya bibi yao, sio baba yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi watoto wanakuja kukusalimia
Mm.
kwa mama yao, sio wanakuja kwa mtu baki. Kwa hiyo ukinizuia watoto wangu wasije, basi mimi wanaenda kuwasalimia kule.
Mm. Mm.
Hataki.
Mm.
Ukienda huko Mwanza mnaenda kukutana na huyo bwana wako. Nikamwambia basi wewe unaruhusu watoto wafanyeje?
Mm. Mm.
Waje.
Mm.
Hapendi. Kiujumla tu akawa hataki watoto wangu wafike kwake.
Mm.
Kwa hiyo akawa anapenda mimi na yeye na mtoto wake.
Mm.
Basi imefikia hatua sasa, yani ni mwanaume wa wivu, hasira, yani ukifanya kosa lolote kipigo, yani anakupiga, anakupiga mpaka anakuumiza ovyo ovyo.
Mm. Mm. Anakupiga? Ah. Eh.
Siku moja ugomvi ni simu hizi hizi.
Mm. Mhm.
Nimekuta simu yake inaita, nikapokea.
Mm. Mm.
Nilipopokea anaongea mwanamke.
Mm.
Akaniambia samahani, namtaka Mwalimu Sebastian.
Mm.
Nikamwambia samahani hayupo.
Mm.
Ameenda wapi? Nikamwambia yupo shule. Sasa hivi shule ni mwezi wa 12.
Mm.
Nikamwambia anafundisha tuition watoto wa darasa la 7.
Mm.
Akaniambia samahani dada, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mke wake.
Mm. Mm.
Mke wake?
Mhm.
Akashangaa. Nikamwambia ndio. Mke wake yupi?
Mm.
Mama Tobi au yupi? Nikamwambia mimi naitwa Mama Teddy.
Mm.
Mama Teddy, na wewe umeolewa?
Mm.
Nikamwambia eh.
Mm.
Pole dada. Nikamwambia kwa kipi?
Mm. Mhm.
Kwa haraka haraka nikamwambia tuache story kwenye hii simu.
Mm.
Ngoja nikutumie namba yangu, upigie kwenye namba yangu.
Mm. Mm.
Akasema haya. Nikakata simu yake ili asije akanikuta.
Mm.
Kwa hiyo nikakopi zile namba za yule dada nikambipa akapiga.
Mm. Mm.
Nikaenda sehemu nikaongea.
Mm.
Nikamwambia uko unashangaa mimi kuwa mke wa huyu mwalimu kuna nini?
Mm. Mm.
Akasema yani huyo kazi yake ni kuchezea watoto wa watu na kuwabwaga.
Mm.
Wewe una miaka naye mingapi?
Mm.
Nikamwambia mimi tunaenda mwaka wa pili ila hujaisha vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia mimi pia kipindi hajaajiriwa alikuja huku kufundisha walimu wa kujitolea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alipofika huku akanioa mimi.
Alivyonioa nimezaa naye mtoto wa kike anaitwa Stella ambaye ni jina la dada yake. Nikamwambia kwa hiyo hapo una mtoto? Akaniambia nina mtoto. Nikamwambia ana miaka mingapi? Akasema miaka 4. Nikiangalia kwangu bado ana miezi. Nikasema kumbe huyu ni wa muda. Nikamwambia kwa hiyo ulikuwa nani yake? Akasema mwanamke wa ndani eh. Yaani hapa alipoondoka alipokuja kuajiliwa huko akanitelekeza mimi, akaenda akaoa mwanamke mwingine ambaye ndo mama Tobi alifariki kwa kumpiga. Umeona? Nikamwambia kwa hiyo ni mwanamke wangapi? Mimi ndo wa kwanza. Japokuwa ana mtoto mwingine mkubwa anaitwa Tobi. Akaja akazaa na mimi ambaye ni mtoto Stella. Ndo akaja akaoa huyo mwanamke aliyofariki, anaitwa na yeye mtoto anaitwa Tobi pia. Kwa hiyo ndo amekuoa wewe watatu. Hicho kitendo hakikunifurahisha. Sababu mimi alikuwa ananiambia kwamba mke wake alifariki kwa ugonjwa wa ajabu. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua mwanamke wake ndio huyo aliyofariki, nikaja mimi, kumbe bado kuna mwanamke mwingine tena. Na bado tena yule mtoto ambaye mimi nimemzaa ni wa nne kwake. Na hajaniambia hicho kitu. Nikamwambia mbona mimi nimekuwa huru kwako? Kwa nini yeye ananificha? Nikamwambia kwa hiyo uko wapi? Akaniambia kwamba yuko wapi? Yuko Tarime sijui. Basi nikakata simu nikamwambia tutaendelea kuwasiliana. Akasema mimi kwa ninachotaka kwake ndio nataka hela za sikukuu, nguo za mtoto za sikukuu. Yaani wewe baba ahudumii mtoto, wewe baba asijishughulishe kwa kila chochote. Nikamwambia nitamwambia. Alipokuja nikamwambia simu yako ilikuwa imepigiwa. Akaniuliza na nani? Nikamwambia Mama Stella. Nilipomwambia Mama Stella akashtuka. Mama Stella wapi? Nikamwambia ni mke wako pia anajitambulisha hivyo. Yaani wewe kazi yako kupekua pekua simu yangu. Nikamwambia hapana. Mimi simu imeita ukiwa mbali nimeipokea ili mwambie haupo. Ndio story zikaanza. Kwa hiyo mmeshadanganyanaje? Nikamwambia anataka nguo za mtoto sikukuu hiyo. Lile jambo likamkaa rohoni, yani hakutaka mimi nijue ana mtoto, pia hakutaka nijue alizalisha mtu huko. Ilikuwa ni mida ya saa 12 jioni. Imefika usiku akakataa kula. Alipokataa kula tulikuwa na mdada. Yaani tulikuwa tunaishi naye, ni mtu tu alikuja, sijui wa huko kwa anavyodai yeye. Kwa hiyo tukamgeuza kwa mdada wa kazi. Akamkabisha kaka karibu chakula, amenyamaza. Nikaenda mimi karibu chakula tukale, kakaa kimya. Ina maana amezila hataki kula. Mwanaume huyu. Mimi mwenyewe alivyozila chakula kikupanda kwa kweli, hakuna alokula vizuri pale. Tukaingia kulala. Asubuhi kumekucha, kaamka na gubu lake. Mimi mamadamu wa pale walimu wao walikuwa wananipenda sana. Kwa hiyo kukicha asubuhi wanakuja pale kwangu kupiga stori, kuna miti mingi. Nikamwambia mwalimu mmoja alikuwepo anaitwa John. Kaambia mwalimu John, naomba unisuke. Sasa ile wameleta jamvi pale, tumekaa tunasukana na yeye akachukua kiti akaenda kukaa pembeni. Ili asikie stori zetu tunazozipiga pale wanawake. Mimi tumekaa nikawa nimemuuliza mwalimu mmoja, alikuwa mwalimu Ngoi, mtu mzima kidogo, yani yeye huyu umri wake kidogo umeenda. Kamuuliza hivi wewe ukiambiwa na mtu kwamba mwalimu Sobi ana mwanamke amezaa naye nje kabla yako, afu ndo unakuja kufahamu yule mtu ndo anakufikishia taarifa bila mlengo mwenyewe, unajisikiaje? Akasema kwa kweli hiyo sio tabia nzuri. Kwa nini watu mnapooana msiambiane kila kitu? Kwa hiyo mwalimu Ngoi tena akanizunguka akaenda kumuuliza mwalimu Mwita, nasikia kwamba kuna mwanamke Mama Teddy ameongea naye kwenye simu, amemwambia umezaa naye. Akahisi sasa mimi lile jambo nimeenda kumteta kwa wale walimu. Kwa hiyo akachukia. Imefika saa 6 mchana tunaenda kumkaribisha chakula cha mchana, hataki. Na uenda kumuita mimi hataki. Usiku ajala. Pia hicho cha asubuhi akula, cha mchana pia hataki. Mimi nikawa nimeachana naye bwana, nikasema mtu hasira zake zimuishe, tutakaa tuongee siku nyingine, siku kifua chake kikiwa vizuri. Nimeingia bafuni kuoga na mimba na nani na mtoto wangu. Natoka ndani nimebeba mtoto kanikaba. Koromeo. Nikamwambia unanikabaje mimi nimebeba mtoto nikimdondosha? Weka mtoto huyo kitandani. Nikashusha mtoto nikaweka kitandani. Ngumi. Ngumi.
Akakupiga.
Anza kunipiga kanikaba koo kabisa, yani mpaka nataka kutoa mabovu sasa nikabidi nipige kelele. Dada, yule dada wa kazi.
Kukuua.
Yule dada wa kazi ndo kuja, kaka unaua. Ndo kuniachia. Sasa ile kuniachia amenikaba hapa, hii alama hii. Kanikaba koo. Mimi ikabidi nimng'ate kidole ili aniachie. Ile kumng'ata damu zikawa zinavuja ndo kuniachia mimi. Sasa na mimi nikapata chance ya kukimbia. Dada akabeba mtoto. Mimi ikabidi niende kwa mwenyekiti wa kijiji. Kwanza kabla sijaenda kwa mwenyekiti nienda kwa mwalimu mkuu. Nikamueleza, mwalimu mkuu alikuwa wa kike.
Kamueleza hii hali inakuwaje mtu hivi na hivi na hivi. Akasemaje? Tumuite Mwalimu Ngoya aliyefikisha ujumbe, tujue chanzo kimeanzia wapi. Kaitwa, tukaje mle ndani tukakaa. Kaeleza mimi mtu amechukua simu yangu anaanza kumpigia, akasema mimi sijampigia. Mimi ninachokijua kwamba mwanamke kapiga, nimepokea. Baada ya kupokea yule ndo akataka anipe maelezo kiurefu. Kwa hiyo mimi nilikopi namba na kuongea naye ili nijue kwa nini yeye ananificha vitu. Yeye kama limemkasirisha angeniambia hapo hapo, sio kufikia hatua ya kugombana. Alafu pili anataka kuniua mimi kisa nini? Mwalimu akasema yamemshinda, yaani kesi haikuwa nzuri. Ikabidi tufanyeje? Niende kwa mwenyekiti. Nimeenda kwa mwenyekiti.
Okay.
Nilipoenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti nikamueleza kila kitu, akawa amefanyaje? Akawa amemuita mwalimu. Mwalimu akasema mimi siwezi kuja. Yaani alikuwa ni mtu wa kiburi sana. Siwezi kuja huko, labda uje wewe nyumbani. Mwenyekiti kwa heshima zake alikuja mpaka pale kwetu. Alipofika akatusikiliza. Akasema sasa hili jambo lilikuwa ni la kuongea, sio kufikia hatua ya kupigana. Ikaisha hivyo, tukasameheana, kila mtu kaanza maisha. Lakini cha ajabu mwenzangu anakuwa ni mtu wa kutunza vitu rohoni. Yaani anafanya mambo yanakuwa makubwa hata kama jambo ni dogo. Karudi zake chuo kwenda kusoma, kwa hiyo ile jambo akawa amelishikilia. Yaani kama mimi ndo mkosaji ila sio yeye. Yaani hicho kitu kama ni mimi ndo nimekitafuta mtandaoni, sijui imekuwaje mpaka mimi nikajua ile siri yake. Yaani ni kitu ambacho amekificha hataki mimi nikifahamu. Basi bana, karudi chuo kwenda kusoma, ambayo ndio ilikuwa mwezi wa 6. Kasoma, baadaye akawa ameniwekea sasa wale watu wa kunilinda mimi, kunichunguza mienendo yangu. Anavyoniacha huku nyuma inakuwaje? Lakini mimi mambo yake mengi sana nikawa najua, yani simu zake za wanawake zake zote mimi nikawa nimesha
Kama umeshamjua ni mtu ana
akipiga simu akiniambia hivi, naambia mbona wewe mambo yako sikuchunguzi, una wanawake hivi na hivi, nasikia kuna mwanamke mwingine umezaa naye tena mwingine tofauti na huyu niliongea naye mpaka tukagombana. Mbona mimi sifuatilii? Mimi najua wote maisha yetu tumekutana tukiwa watu wazima hapa kati, kwa hiyo sijajua kila mtu historia yake ikoje. Basi siku moja mimi na rafiki yangu tuchukuane twende mnadani kununulia watoto wetu nguo. Kutoka pale kijijini kwenda pale mnadani 2000 gari. Nilipopanda gari wakamwambia sasa hivi kapanda gari anaenda wapi? Mjini. Akanipigia simu. Uko wapi? Nikamwambia mimi nimetoka. Umetoka umeenda wapi? Nikamwambia nipo Maswa. Unafanya nini? Nimeenda kununulia watoto nguo. Kwa ridhaa ya nani? Nikamwambia sijakuaga ndio, ila nimeondoka. Kwa ridhaa ya nani na kuuliza? Nikanyamaza. Naomba urudi nyumbani. Hapo sasa hivi uko wapi? Nikamwambia niko stendi ndo nimeshuka. Naomba urudi nyumbani. Kwa kweli nilitii, nikabidi nigeuze. Nimefika nyumbani nikamwambia nimefika. Umefika, mpe fulani simu, nikampa. Amefika, amefika. Hivyo. Siku ya pili hivyo, ukitaka kuondoka kwenda sehemu yote naomba uniage. Nikamwambia sawa, hata kama niko mbali naomba uniambie kwamba kesho naenda wapi wapi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi nikawa ni mtu wa kufuata zile sheria zake anazozihitaji kwa sababu yuko mbali.
Okay. Kwa nikikuuliza ni mambo gani mabaya ambayo ulikuwa huyu mwanaume alikuwa akiyafanya kipindi mko kwenye ndoa na mambo ambayo alikuumiza zaidi?
Yaani mambo ambayo yameniumiza zaidi.
Yalokuumiza zaidi kwenye hii ndoa mpaka unasema kwamba sitomsahau kwa mambo aliyoyafanya.
Yaani mambo ambayo yaliniumiza zaidi mpaka sasa hivi ninaumia kwa ajili yake. Ni mimi tumejenga naye nyumba. Ile nyumba tukawa tumeandika jina la mtoto ambayo ndio Teddy Sebastian. Baada ya hapo akaenda kubadilisha ile hati ya nyumba, akaenda kuweka hati miliki. Akaandika mtoto wake ambaye ni Tobias Sebastian. Nikamuuliza kwa nini? Mimi hichi kiwanja tumekinunua nikiwa na wewe. Mama yake na mtoto alishafariki. Ina maana hamjatafuta naye. Ananiambia sisi Wakurya hatulisishi nini? Mtoto wa kike mali. Anayelisi ni mtoto wa kiume. Nikamwambia sawa, mtoto wa kiume analisi mali zako wewe, labda ulisi wako ukistaafu au nini. Lakini hii ni nyumba yangu tumejenga wote. Kwa hiyo ni nyumba ya mtoto wangu mimi au ni ya familia tuseme. Sio ukabague uandike fulani huyu. Akaniambia mimi hii nyumba ni ya mtoto wangu. Kwa hiyo mgogoro mkubwa ulianzia hapo. Akirudi chuo huko ambako anakuwa ameenda. Kifika ni ugomvi, ni kunipiga, mara anashika mapanga, ananipiga, mara ashike nyaya za umeme, yani chochote kile atakachopiga ananichapa nazo, yani mpaka majeraha ananipa mikononi kama hapa alinigongesha. Yani alivyonipiga hivi nikakunja hapa na hapa. Akawa amenipiga na panga.
Yaani ugomvi ni mkubwa.
Wa?
Ukipiga simu nyumbani kwetu kumuelezea baba, kwanza mbaya zaidi tunaishi mimi na yule mwanaume hajawahi kufika kwetu.
Mm. Mm. Hajawahi kujitambulisha. Kwa nyumbani hawamjui kabisa.
Mpaka tunaza hawamjui kabisa nyumbani kwetu.
Na anakufanyia visa kama hivyo, hajakutolea mahali wala nini.
Na ananifanyia visa kama hivyo. Hajanitolea yaani hakuna yeyote anayemjua, labda ndugu aje kunisalimia ndo amkute pale kwake.
Mm. Mm, hakuna. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani tulivyokuwa tunazidi kuishi ndo alivyokuwa anazidi kunipiga.
Okay. Na kuna sehemu ambapo ulisema hapo nyuma kabla tujarekodi kwamba huyu mwanaume ulikuwa unamtumia pesa.
Ndio. Ndio.
Kwa za kipindi ya kipindi anasoma, kwa pia ulikuwa unajaribu kumsapoti na nini, hiyo yote ya kukumbuka.
Za kipindi anasoma. Na yani najaribu kumsupport vile. Ile yote hakuikumbuka kwamba mimi nilikuwa natuma pesa yeye ili asome chuo.
Mm.
Imefikia hatua sasa yeye akaona kwamba mimi aje anichukue anipeleke Dodoma anitoe pale nyumbani.
Mm.
Kwa nini?
Mm. Okay.
Kuna mwanamke ambaye anatakiwa aje kuolewa pale.
Mm.
Ina maana mimi nipishe pale nyumbani.
Mm.
Nikamuuliza mimi nipishe hapa nyumbani kuna nini? Yaani niache mji wangu mimi japokuwa ni nyumba za shule ndio, lakini kila kitu changu kiko hapa.
Mm.
Naondokaje hapa mimi nikaishi Dodoma tena kwa kaka yako?
Mm. Mm.
Yaani mimi hapo tu sijalizika na mazingira unayoishi wewe. Yaani ule wivu sasa anaingiza.
Mm.
Nikamwambia sasa kama unanionea wivu, nichukue twende Bagamoyo nikakae unapoishi.
Mm.
Si umepanga?
Mm. Mm.
Twende nikakae huko, hataki.
Mm.
Kumbe mama yake ameshamwandalia mazingira, anataka mwanamke aje aishi.
Mm. Mhm.
Akishamaliza masomo aje akae na mwanamke pale.
Mm.
Ina maana mimi anihitaji.
Mhm.
Anahitaji mwanaume aoe mkulia mwenzake.
Mm. Mkulia mwenzie. Okay.
Kwamba sisi jamii yao wao wanakeketa.
Mm.
Sisi jamii yetu hatujakeketa. Kwa hiyo sisi sijui wanahitaji wenyewe wanavyojua kikabila chao huko.
Mm. Mm.
Sasa mimi hicho kitu nilikuwa sijakifahamu.
Mhm.
Nilipokuwa mjinga nilikubali.
Mm.
Akaja akanichukua tukaondoka mpaka Dodoma.
Mm.
Tumefika akanikabidhi kwa kaka yake, yeye akarudi Dar.
Mm. Mm.
Amerudi Dar huku akamuita mwanamke kutoka Arusha aje akae ndani mle kwangu.
Mhm. Ah.
Na endapo kila kitu changu mimi, nguo zangu, vyombo vyangu, sijui nini.
Eh.
Yaani niliondoka na nguo baadhi tu na mtoto.
Wa?
Kwa hiyo kila kitu changu kilikuwa pale. Ina maana niliondoka kama mimi naenda safari.
Kwa sasa akakuacha huku.
Akaniacha Dodoma, akaenda Dar.
Akakuacha Dodoma. Ehe.
Dar akawasiliana na mama yake, mwanamke akatoka Arusha kuja kuishi ndani mwangu mimi.
Akaenda kuolewa kule.
Yaani akawa kama muolewaji.
Kwa haukuwahi kurudi tena kule.
Sikurudi kwa sababu mimi nilikuwa najua kwamba akimaliza chuo atanipitia.
Kwa ukawa tu umekaa pale.
Ndio.
Baadaye ukatokaje pale?
Sasa huyu kaka mtu akaniambiaje, hivi unajua Sebastian alipokutoa hapa ni jambo gani alilolifanya?
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi sijui, aliniambia akimaliza chuo atanipitia tuondoke nyumbani.
Mm. Mm.
Akasema hapana, mimi nakupa nauli, panda gari nenda mpaka Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Ukifika Dar, namba hizi hapa, mpigie huyu mtu atakuja kukupokea.
Mm. Mm. Mm.
Niliondoka nikawa namchatisha kwenye message, mimi kaka yako ameniambia niondoke hapa kwake nikufate wewe.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia unakujaje? Unafikia wapi? Kwanza yani nani amekupa ruhusa ya kuondoka hapa? Nikamwambia kaka yako. Yaani anakuondosha ondoshaje? Ngoja kwanza nimtafute. Akamtafuta. Akaambia mimi kwa kweli nimeamua nimwambie mke wako aje hapa, tunataka kusafiri na familia yetu.
Mm.
Kwa hiyo tunaondoka.
Mm.
Kwani unashindwa kusafiri naye? Akasema sisi tunaenda Iringa ni mbali. Kwa hiyo ulisema utakuja kumchukua.
Mm. Mm.
Yaani akawa ni mtu wa hivyo, anahangaika mtandaoni kwa ajili ya kusuluhisha ile jambo akijua kule nyumbani kashaharibu.
Mm. Mm. Mhm.
Nilimwambia mimi nitaenda kufikia kwa ndugu yangu yoyote da, ila nitakuja huko Bagamoyo kesho yake.
Mm.
Aliposikia hivyo akanipigia simu, umefika wapi? Nikamwambia tunakaribia Dar. Akaniambia shukia Mlandizi, utanikuta hapo.
Mm.
Nikamwambia ndo unakuja kunipokea yeye. Tumeshuka Mlandizi, akachukua chumba tukalala guest.
Mm.
Kesho yake akaniambia inabidi utafute sehemu ya kwenda kukaa.
Mm.
Nikamwambia nitafute sehemu ya kukaa, mbona sikuelewi? Hivi wewe ni mtu wa matukio kiasi gani?
Mm.
Mimi nitafutishe sehemu ya kwenda kukaa ili ni jiji.
Mm.
Sina ndugu yoyote, nikakae wapi? Wewe ulivyotoka Dodoma uliwaza unaenda wapi?
Mm.
Nikamwambia ni ndugu yako ndo aliniambia nikufate kwa sababu nauli ya kufika nanili nyumbani Simiyu sikuwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
Wewe utajua pa kwenda. Na mimi nikamng'ang'ania. Si ni mume wangu.
Mm. Mm.
Sasa ataniambiaje niende nikakae sehemu kwa mtu mwingine wakati niko naye hapo?
Mm. Mm.
Nikamwambia popote utakapoenda ndio utakapoenda.
Mm. Mm.
Ikabidi apige sasa simu alivyoona jambo liko serious kwa ndugu yake yuko Mbezi.
Mm. Mm.
Akaambia mke wangu atakuja hapo, kwa hiyo mimi nitakuja kumchukua.
Mm. Mhm.
Nimeondoka mpaka Mbezi.
Mm.
Nimekaa Mbezi pale kama siku tatu akaja.
Mm.
Maana yeye alipitiliza mpaka Bagamoyo tena chuo.
Mm. Mm.
Alivyokuja mimi nikabidi niliweke wazi kwa kaka yake mkubwa.
Mm. Mm.
Nikamwambia na ni mke wa kaka yake.
Mm.
Nikamwambia dada, hivi wewe ukiwa na mwanaume alafu mwanaume aeleweki, anakuyumbisha hivi, anakupeleka hivi, yani mimi ni mtu wa matukio tu, mwanaume aeleweki, yani nikifanya hivi Mwita anafanya hivi, nikifanya hivi anafanya hivi. Akaniambia umeshachunguza zaidi? Nikamwambia mimi ninavyoona ni wanawake tu, anakuwa anawasiliana na wanawake wanawake, kwa hiyo sijui. Akaniambia hivi, endelea kuchunguza ukiwa hapa. Nimekaa hapo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kumbe akawa anatembea na mdada wa pale fanya kazi wa mle ndani, na yeye anamdanganya hajaoa. Sasa kile kidada kiniuliza, kwani wewe dada ndo mke wa huyu? Nikamwambia eh. Kumbe huyo ana mwanamke? Nikamwambia ana mwanamke. Kwa hiyo ah, hapana. Nikamwambia kwani unahisi nini? Akasema yani huyu baba ana matukio. Nikamwambia matukio gani? Anakujaga hapa na kisichana, mimi nikawa najua hajaoa. Nikapotezea. Siku alipokuja nikamuuliza, nasikia kwamba tunakujaga na wanawake hapa pia. Ina maana hapa na penyewe tumefikia ni guest au ni nyumba ya mtu? Maana sikuelewi. Yaani ni mkali, ukiongea wewe kama sio kofi litakukuta, basi atakutunza watu wakiwepo, usiku ndo utapambana naye. Hiyo hiyo usiku wake kanipigia pale pale ndani. Kisa kumuuliza hayo mambo. Alivyonipiga mimi nikaona hapa sija akaniumiza, nikakimbia nikaelekea ndani nyumba kubwa kwenda kugonga hodi wanifungulie nilale, kwa nikamwacha nyumba ile ambayo wageni wakawa wanafikia. Dada ananiuliza mbona umetoka kulala kule unamwacha mume wako? Nikamwambia sasa nimeenda kulala mtu ananipiga alafu ni ugenini. Tuna siku tatu tu hapa lakini tumeshaanza na kupigana, yani afichi ile uruka yake ya ngumi kule nyumbani. Mbaya zaidi amemaliza chuo sasa tuondoke nyumbani, anataka aniache. Nikamwambia unaniacha mimi nakujaje na nina mtoto? Yaani kwanza kitu ambacho ujali ni mtoto. Nina mtoto huyu hapa bado umjali. Unataka unitelekeze huku da, unaniambia niende kokote. Huko nyumbani kwangu kuna nini? Ananiambia mimi sikuhitaji kwa sasa hivi. Kwa kweli aliniambia ukweli.
Alikwambia?
Mimi kwa sasa hivi nishaoa mwanamke mwingine, kwa hiyo wewe sikutaki. Unitaki? Kwa njia hivi uje kunitoa kule nyumbani ambako ni karibu, uje uniache huku da. Akaniambia ndio hivyo, wewe jipange tu kurudi mkoani peke yako. Basi bana. Nilimueleza dada, nikamwambia dada anachosema kwamba mimi anihitaji. Ameshaoa mwanamke mwingine, alafu yule mwanamke yuko kule ndani kwangu. Sasa ndani kwangu kule kuna kila kitu changu, inakuwaje? Dada alimuita. Nikamwambia mwalimu, samahani, nataka niongee na wewe. Ni kitu gani kinaendelea kati yako wewe na mama Teddy? Akasema mimi mama ampendi huyu mwanamke. Kwa hiyo mimi nilimuoa tu kwa bahati mbaya, ilitokea. Mimi na mwanamke ambaye nishachaguliwa na wazazi. Ni yupi? Akasema anaitwa Anchota. Sijui, yani simjui huyo Chota mimi mpaka leo. Basi bana, akasema kwamba huyu mama arudi kwake. Akakae kwake na mtoto wake. Mtaachania huko huko kama mna mpango wa kuachana. Lakini hapa kwangu mimi muondoshe. Alikata tiketi mbili tukapanda basi mpaka nyumbani. Nyumbani sikukuta mtu. Akawa ameshapiga simu mwanamke ameenda kwao sasa na ni Serengeti. Nimefika pale nimekaa siku ya kwanza ya pili kipigo. Kanipiga kanipiga mpaka kaniumiza kweli kweli. Yaani siwezi kutoa sehemu za ambayo aliniumiza kwa sababu nimevaa suruali.
Na una makovu kabisa.
Na makovu yeye. Alinijeruhi na panga. Yaani yeye akikuwa kupiga anakupiga na mapanga, ni waya za umeme hizi nyaya zinakuwa zimo ndani, akishika, yani hawezi kupiga na fimbo ajisikii. Akikupiga ni nyaya za umeme au panga. Yaani akiona hata chupa ya soda iko hapo, anaweza akakupiga nayo yule baba usipojihadhari.
Kondo akakwambia kwamba
Akaniambia kwa leo sasa hivi mimi na wewe basi. Sasa mimi na wewe sijajipanga kuachana na wewe na naanzaje kutoka hapa niende tena nikaanze maisha mengine na bado nina mtoto wako. Nikamwambia mtoto bado mdogo. Alikuwa ndo anaanza kutembea Teddy sasa. Nikamwambia mimi kinachofuata hapa wewe ndo uondoke upishe hapa, mimi naondokaje hapa, hizi ni nyumba za shule. Nikamwambia basi tuishi. Wao wanawake wawili, mmoja mweke kwao, mimi nibaki hapa. Mimi wewe sikuhitaji. Nilikaa kinguvu kwa kweli, hakuhitaji kuishi na mimi. Ila mimi kulingana na maisha yangu mimi nishazurura, yani hivyo maisha ya misukosuko, yani hapa na pale. Nilimwambia mimi siwezi nikaondoka hapa nyumbani. Wewe kama ni kuoa amua tu kuoa.
Okay. Kwa hiyo ilifikia tu akaoa.
Alioa mwanamke akamweka kwao.
Alafu na wewe ukaondoka.
Na mimi nilikuwa pale pale nyumbani kwanza kabla sijaondoka. Siku moja alikuwa amenifungulia ka biashara ka duka kabla ya yote hayo. Kile kiduka sasa tulikuwa tumekifunga. Akawa amekataa kwamba mimi siende kufungua ile duka kuliendeleza. Mimi nilienda kufungua yani kibanda. Nimefungua kile kibanda, tumekaa, nimekaa na rafiki yangu tunapiga story, kaja. Anakuja hey hey, rafiki yangu ananikonyeza.
Shoga, angalia mume wako anakuja huko, mbona amefura? Nikamwambia ah, mimi huyo naye hata simuelewagi mambo yake, ngoja tusikilize leo kaja na lipi. Kufika pale akamuuliza, Shemu, wewe ndo unayempaga huyu kiburi? Yule rafiki yangu anasemaje, kiburi gani Shemu? Akaambia nataka kuuliza, wewe ndo unayempa kiburi? Akaambia eti Mama Teddy, wewe una kiburi gani kwa huyu mwanamke? Akaambia ah, bwana mimi mambo yake huwa sielewi. Hapo hapo akachomoa panga kuanza kunipiga. Piga piga, mimi nikakimbia mle kibandani ili kujiami, watu wamejaa, wanaangalia. Kanifuata mle ndani, dondosha vitu humo ndani. Yaani alinipiga ajabu sana. Yaani alinipiga mpaka hata nikipiga picha hivi macho mekundu, yaani nimezuilia damu usoni, mwilini, hivyo. Nilipiga picha nikamtumia kakaangu WhatsApp, nikamwambia hivi kaka, hebu angalia alivyoniumiza kiasi hiki. Mtu kanipiga hapa ananishikia mapanga, ananishikia masilaha makali makali. Nini maana yake? Kaka akaniambia mpaka saa hizi hapo kwa wapi? Nikamwambia niko kwake. Akasema una nauli? Nikamwambia si. Nakutumia nauli sasa hivi uondoke uende nyumbani. Sasa mimi ule moyo ondoka uende nyumbani. Yaani mimi nishazoea ananipiga nipo. Ananipiga nipo, siondoki kwenda popote. Kwa nikawa najiuliza niende nyumbani, kule nyumbani tena nina mzigo wa mtoto, nibebe tena huyu tena nipeleke nyumbani. Yaani nyumbani ndo mazingira yale baba, yani sio rafiki kwangu kumuelezea kwamba baba mimi nateseka ajali, kwa sababu labda hajawahi kupewa mahali na huyu mwanaume au hajawahi kufika kwao kwa kwetu. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinaniumiza sana moyo. Kaka niambia dada, naomba uondoke. Nikaambia haya kaka, nilimkubalia tu. Baadaye nikaondoka nyumbani kweli, nifika nikaanza kufuafua pale vinguo ambavyo tulikuwa tumeshavaa ili niondoke na safari. Kanizuia. Nikamwambia basi njoo ndani tufanyeje, tugawane vitu ambavyo mimi na wewe tumechuma wote. Kila nikishika hiki anakwambia hicho usiguse, hicho na mimi nitakuja kufanya maisha na mke wangu. Ukishika hili anakwambia usiguse hichi kitu, nitakuja kufanya maisha na mke wangu. Sasa ambia sasa mimi nibebe kitu gani ambacho wewe unaona kiko sawa kwenye maisha yako? Wewe beba tu nguo zako uondoke. Kwa kipindi hicho nilikuwa na hasira. Nilishika simu nikampigia shangazi, nikamwambia shangazi, mimi hapa nilipo nimepigwa, nimejeruhiwa vibaya. Yaani sijiwezi, mwili wote ni maumivu. Na nani na mume wangu. Yuko wapi? Nikamwambia huyu hapa. Kumpa simu anaanza kumtukana shangazi kwenye simu. Yaani wewe na huyu ni wote ni malaya tu, labda mnafundishana umalaya. Nikamwambia baba, kwani mimi nimekukosa nini? Wewe huko uliko una mashangazi, una heshima. Yaani mwanaume wa jeuri jeuri tu hivyo. Baada ya hapo niliuguza madonda yakapona, nikaendelea kukaa. Lakini nilipokaa rohoni nikawa nawaza, nikae niache. Nikae niache, lakini siku moja niliamua nikasema niondoke niende nyumbani. Angalau nikajisikilizie haya majeraha alionipiga, baadaye nifanyeje, nitarudi. Lakini nikawaza nikirudi, nikiondoka si ataletwa yule mwanamke aje kuishi humu ndani tena. Kwa sababu ananipiga hivi akijua tayari ameshaoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo ni njia ya mimi niondoke humu ndani aje mwingine. Kuna mama mke wa mwalimu alinifuata akasema, mama yenu, Mama Teddy, naomba uende kwenu, vitu vinatafutwa. Kama ndoa ishakuwa ngumu, ndugu yangu nenda kajisikilizia, akioa tutakwambia kwamba tayari kashaleta mwanamke. Asipooa pia tutakwambia rudi. Kwa kweli nibeba mtoto wangu nikaondoka mpaka kwa mama mdogo wangu. Nimefika kule kijijini nikamuelezea. Mama mdogo akaniambia naomba ukae, kama ni mtu akuja kukufuatilia atakuja, kama hajapenda basi. Nimekaa ndani ya wiki mbili akaja. Tena alikuja usiku sana. Sasa mimi nilikuwa madukani, nimeenda kununua mafuta. Uwepo tu akuja pale mimi nikawa nimehisi. Yaani kuna mwalimu pale kijijini pale Guta. Ni rafiki yake wamesoma chuo kimoja. Kwa hiyo walikuwa na mawasiliano, akaambia mimi nikoga Guta, akasema kuna mwanamke fulani anaitwa mama fulani na yeye kaja hapo Guta, ni mgeni wangu, mimi nataka nionane naye. Yule mwalimu akawa amemuelekeza kwa mama mdogo, si anapafahamu. Kwa hiyo alikuja kwa kuelekezwa kwa sababu alikuwa hajawahi kufika kwetu. Alipofika ni usiku, alipogonga hodi, mimi nikahisi mama mdogo, mbona kama hiyo sauti nimesikia? Akasema nani? Nikamwambia kama mkulima wako. Mama mdogo akasema ndo aje usiku huu nyumbani hapa juu. Nikamwambia mama mdogo, mimi nahisi. Mama mdogo akasema haya tunavaa. Katoka. Tena akasema karibu baba. Akasema ah, hapa ndo kwa mama Zai. Akaambia eh. Namuulizia mama Teddy, akasema yupo. Ila natoka namkuta. Mimi nikaguna nikasema jamani, mtu mgeni unakujaje usiku? Alafu ugenini hujui mazingira ya watu tunapoishi hapa. Sasa hapa tena tuanze kutafuta sehemu ya yeye kulala na wakati ni ugenini, pale ni ukweni kwa mama, anaishi ukweni pia. Ikabidi mama anyanyuka aende sasa akatafute nyumba za wageni ili akalale. Nyumba za wageni zikakosa. Ikabidi mama mkwe wake na mama ana chumba na sebule.
Apishe chumbani, alale sebleni, yeye alale chumbani. Pia huko chumbani anataka mimi na yeye nikalale naye kule chumbani. Wakati mama mkwe wake na mama kalala sebleni. Mimi hicho kitu sikukipenda, nikaambia wewe lala kama wewe, mimi nalala na mama huku, asubuhi tutakaa tufanye tuongee. Kumekucha asubuhi kanuna, kisa mimi sijalala kule. Kwamba nimeenda kulala kwa wanaume wengine. Kwa hiyo kafula. Nampelekea maji kwenda kunawa uso, hataki, ananimwagia maji. Hapo ni ugenini kafika. Mama akasema kulikoni baba, mbona mnaanza kumwagiana maji tena? Aongei. Ambapo kashafanya mawasiliano sasa na babangu mzazi, kambembeleza baba aje huku kwa mama mdogo. Baba akaambia sisi mila zetu haziruhusu mtu umeoa hujawahi kufika kwao, alafu mimi baba mkwe ndo nikufuate tena nikawaelezee matatizo yenu huko mliko. Wewe ndo mfanyeje, mnyanyuke mje huku kwetu. Hakutaka. Anamforce baba aje huku. Baba ikabidi na yeye alikuwa na shida zake, anapodai yeye alikuja ili atimize na yeye shida zake zile alizokuwa anazihitaji huko. Tumekaa tumeongea, baba akanilazimisha rudi kwako. Nikamwambia baba, nimekaa na huyu mwanaume leo miaka 3. Hajawahi kufika kwetu. Umjui, ndio umemjua hapa. Kunipiga na kuelezea manyanyaso ninayoyapata kwa huyu mwanaume, kesi zangu zote uko ufuatilie. Leo unamuona huyu hapa yuko mbele yako. Kwa nini usimwambie hata akutolee, anitolee nini mahali mimi? Baba alinijibu kwamba mahali ni hela ambayo mimi naweza nikahitaji hata 10,000, labda ameshanipa, wewe unajuaje? Mimi ninachokuomba urudi kwako. Mimi nilikubali ndio nitarudi, ila kwa sharti kwamba atoe hata kishika uchumba au afike nyumbani ajitambulishe. Lakini baba hakutaka hilo, inaonekana kama alikuwa ameshamteka akili na yeye. Basi bana. Kaondoka baba jioni sasa saa 10 ananiambia jiandae tuondoke nyumbani. Nikamwambia mimi siwezi kuondoka, nimeshakwambia. Uondoke. Kaanza kunipiga mbele ya mama. Piga mbele ya mama, nipige mpaka watu wakajaa kijiji sasa kikasimama, unavyojua mambo ya vijijini, jambo dogo linakuzwa. Kwa hiyo nilipigwa pale, nikakimbilia ndani, yani nivuta nikuvute mpaka mtu unabaki uchi, ipo watu wanashuhudia. Kamaliza hapo kaninyang'anya simu yangu kaondoka naye. Mama akasema sasa huyu ndo mwanaume unaishi naye miaka yote, mwanaume anakuja kukupigia mpaka kwenu. Yaani haoni aibu kwamba huyu ni mama mkwe, huyu ni baba mkwe mdogo, labda niona hata aibu tukagombanie kula hawezi. Kaondoka kamaliza siku 3 kanibembeleza nikutumia nauli ufanyeje uje. Nikaambia haya, alipotuma nauli nikaondoka. Panda gari mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikaingia ndani, yule mwanamke wake alikuwa bado yuko kule. Tumekaa siku 2 3, manyanyaso yakaanza. Nikamwambia hivi wewe ndio ulionifuata kuja kukaa? Mimi najua hata labda umeshajirekebisha tuishi, lakini bado mambo yako pale pale. Akasema mimi wewe nimekuoa ili nije nikunyanyase tu. Mimi sioni hata faida na wewe. Uninyanyase kwa njia ipi? Yaani wewe nitakuja nikuonyeshe tu, wewe tulia. Sasa mimi kuniambia hicho kitu kilinitisha, nikabidi nitoroke tena nyumbani. Nimerudi tena nikaenda kwa mama mdogo kule kule. Akaenda yeye polisi kuripoti kwamba mimi nimetoroka, ndugu zangu wanajua niko kwake lakini sipo kwake. Kwa hiyo nikipata tatizo mimi siko mikononi mwake. Kituoni dawati la jinsia walinipigia simu. Wewe ndo fulani fulani? Nikamwambia ndio. Tunaomba uje kituo cha polisi Maswa. Nikamwambia kuna tatizo gani? Nikamwambia kuna mwalimu anaitwa Sebastian Mwita anakutafuta kwamba wewe umeaga nyumbani kwenu haupo, wanajua upo kwake, kwa hiyo asije akapata tatizo lolote. Nikamwambia nitakuja. Kwa kipindi hicho nilikuwa sina nauli. Nilikaa kama siku 3 ya 4 nikaondoka. Nilipofika pale kituoni nikawaeleza mimi ndo fulani mlionipigia simu. Akasema mbona tulikupigia simu kwa wakati haukufika? Nikamwambia nauli changamoto. Nilienda na mtoto pia. Akasema na huyu mtoto, nikamwambia ni wa huyo mwalimu. Wakampigia simu. Sasa kipindi wanampigia simu, yeye ndo alikuwa ameshaleta mwanamke sasa mle ndani. Kwa hiyo ameshaoa rasmi sasa baada ya mimi kutoroka. Wamempigia simu Mwalimu Sebastian, unahitajika kituo cha polisi Maswa dawati la jinsia. Kuna nini? Kuna mke wako amekuja kulalamika uliopiga simu. Mimi huyo mwambieni aondoke tu, sina shida naye. Wakamwambia wewe mwenyewe ndio ulileta malalamiko mezani. Kwa hiyo tunakuomba uje. Mimi nina kipindi. Una kipindi gani? Nafundisha. Wakamwambia sasa hivi ni saa 10. Ina maana wanafunzi wameshatawanyika. Wewe unafundisha kipindi gani? Ah, nina sijui darasa la ngapi mimi wakamwambia mpe mwalimu wako mkuu. Akampa simu. Mwalimu, tunamuomba wewe mwalimu wako aje. Tuna shida naye hapa kituoni. Kwa hiyo mwalimu mkuu alipotoa ruhusa akaja. Alipokuja kafika, tumeongea, kesi haikuisha. Yaani kiujumla yeye alikuwa hataki tena niwe na yeye pale. Yaani anihitaji kwa kipindi hicho, ana shida na mimi kama zamani. Wakamwambia sasa hivi ni jioni, kesi haijaisha, umeiongea haijaisha.
Inabidi ufanyeje? Uende umpe huyu mama pesa aende akalale nyumba za wageni ili kesho mje mmalizie kuyaongea, au akalale nyumbani. Akasema nyumbani sitaki afike, la sivyo nitamvunja miguu. Nikamwambia kwa nini na mtoto wako? Haya, msamini hichi kiumbe chako hichi. Ufanyeje? Umpe pesa aende akalala. Alitoa shilingi 10,000 ambapo kule guest ni 8,000, 2,000 ya kula. Nililala guest, asubuhi tukaamkia pale dawati ya jinsia tukapewa barua ya kwenda ustawi wa jamii. Tukaenda kule na wao wakatushauri. Walipofika kila mtu alielezea matatizo yake. Baada ya hapo wakasema si unachotaka ni nini? Nikamwambia mimi nataka nirudi kwangu. Ndio unachotaka ndio. Wakamuuliza wewe, mimi simuhitaji. Kwa hiyo hapo kinachofuata mimi nikasema kama anihitaji basi anipe talaka. Yeye anadai mimi sina ndoa naye. Nikamwambia mimi nina miaka mingapi na wewe? Na tuna mali ngapi tumechuma mimi na wewe? Akaniambia mimi simuhitaji kiivo. Sasa sijui unajua watu wafanya kazi. Mimi sijui kama wanateteana au wana sijui sielewi. Yule wa dawati ya jinsia akasema mimi ninachowaomba sasa nyinyi wawili, kwa sababu hamtaki kupeana barua za kwenda mahakamani, inabidi wewe mwanaume uende kwa uchukue watu kadhaa wawili au muwe wawili au watatu, muende kwa huyu mama, kwa na huyu mama mkakae myaongea mama, kwa sababu hili jambo ni zito. Kikubwa ambacho kinaleta ugumu, wewe hujawahi kufika kwa huyu kwao na huyu mwanamke hawakufahamu. Kwa hiyo anapopata matatizo lazima watakuandama wewe. Alikubali kwamba atakuja. Akatoa nauli, mimi nikarudi nikaenda kusubia kwamba mtu atakuja tukae tuongee pande zote mbili. Hakuwahi kuja. Nimekaa kama wiki mbili, nikampigia simu. Mbona sioni? Akasema yani wewe fanya tu maisha yako. Nifanye maisha yangu kivipi? Yaani mimi ndo nimeshaamua pale nyumbani sasa hivi nina mwanamke sikuhitaji. Nikamwambia haya nguo zangu, vitu vyangu nitakuja kuvifuata. Akaniambia yani siku nikikuona hapa nitakuvunja miguu. Nikamwambia kwa sababu gani? Mimi nimeshaoa na mwanamke. Nikamwambia mueleze tu kwamba mimi nilikuwepo na vitu vyangu si anaviona ndani. Nije kufuata hata nguo za mtoto. Sasa ukinizuia mimi nisikanyage pale nisije kuchukua nguo za mtoto na maana gani? Yaani nisikuone. Mimi kama mimi hasira zile wanawake unajua, nilinyanyuka kwenda kufuata nguo zangu. Nilipofika nilimkuta mke na mume kweli wapo. Nikabisha hodi, nikamwambia mimi nimefuata mizigo yangu. Mwanaume alinifukuza kama mbwa. Yaani alinifukuza kama mbwa, shule nzima ilisimama kunisaidia. Hakuna hata yule aliyekuja kusogea kunisaidia kwa sababu timbwi lake walikuwa wanalijua. Akanishikia panga, yani ukiona hivi kama ukivuka huu mstari hauna kiungo kimoja, kama sio sikio, mguu. Vuka uone kuja kuvichukua hivi vitu. Kashika panga. Nyumba ile ilikuwa na geti, kwa hiyo lazima ufungue geti ndio uingie ndani.
Na ukutaka kwenda polisi wala nini?
Mimi hii akili ya kurudi polisi tena walishanijibu vile, yani kiujumla tu mimi yani kama nilikuwa nimefungwa kichwa. Yaani ile akili ya kunyanyuka kwamba niende polisi, sijui nikafuatilie, sikuwa nayo. Nilifunga safari nikarudi tena nyumbani. Kafika nikawaeleza nyumbani, mimi amenifukuza. Hajanipa nguo wala kitu chochote cha ndani. Baba akasema samee, anza maisha yako upya. Nikabidi nianze maisha mapya. Nimekaa kama miezi 4 hivi. Ilikuwa ni 2022. 2023 ambayo ni mwaka jana. Nikawa nimepigiwa simu na dada yangu Ada. Akaniambia, unafanya nini saa hizi huko kijijini? Nikamwambia mimi nipo tu nimekaa. Na shemeji nikamwambia ndio hivyo tushaachana, hakutaka tena nirudi. Hakutaka urudi nyumbani, ndio. Kwa hiyo unafanya nini? Nikamwambia nipo tu. Akasema tafuta nauli basi uje Dar. Nikamwambia nikija Dar nakuja kufanya nini? Mimi nishapitia mambo mengi magumu, yani kichwa kimeshawaka. Kwa hiyo niache kwanza nitulie, nitakwambia. Akaniambia haya. Baada ya hapo ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka jana. Akanipigia tena simu, vipi? Nikamwambia mimi sijapata nauli. Basi nikurushie nauli. Nikamwambia kama unayo rusha. Akanirushia 100,000. Akaniambia panda basi uje. Nikamwambia na mtoto, ah, wewe njoo naye tu huku tutamtafutia shule za nasari atakuwa anaenda, wewe unafanya kazi zako. Nikamwambia nikija Dar nakuja kufanya kazi gani? Akasema nitakutafutia kazi za kwenda na kurudi. Nilifunga safari nikaanza safari ya kwenda Dar es Salaam. Nimefika, yeye yupo pale makumbusho Dar. Kanipokea. Kwanza alivyonipokea tu ile saa 11 nimefika, nikamwambia tuko hapa na boda boda, tuko sehemu fulani tumeshuka. Alipofika ananiona na mtoto anasema, "He, mimi nilikuwa najua umekuja peke yako.
Tena umekuja na mtoto, ina maana kufurahishwa ujio wa mtoto. Nikamwambia, dada, si ulisema nije naye utamtafutia shule. Kwa hiyo kuanzia hapo akawa amechukia, yaani hakupenda mimi niende Dar, kwa sababu kumbe alivyoniita aliniita nikamuuzie kibanda chake. Yaani kule meza ndo zinatamba sana, kwa hiyo meza yake tuseme. Alikuwa na meza ya kuuza bigiji, karanga, soda, sijui maji hivyo. Kesho yake nilianza kazi ya kwenda kuuza, naenda na mtoto wangu. Sasa huku mtoto alikuwa ameshaanza darasa la kwanza. Ikabidi nimwachishe shule tena akakae. Nimeanza hivyo namuuzia, nilipe chochote, yani kula kulala. Nikamuuliza dada, mimi umeniitia kuja kuuzia meza yako? Kwa hiyo unaishi, yani ni mkali, ni mkali ajabu. Kwa hiyo unahisi ukikaa huko kijijini ndo utaishi maisha gani? Kwanza mtu mwenyewe umeshaachika, una mbele wala nyuma, nimekuita hata uje ukae hapa watu hata wao wanakuona ona. Nikamwambia mimi umeniita kuja kuona. Mimi nimekuja kutafuta kazi mjini nipate pesa. Angalia sasa hivi na watoto wangapi? Nahangaika, sina sehemu ya kukaa, yani ni hivyo. Maisha yangu ni magumu. Kwa hiyo na mimi natakiwa nijikaze, niwe single, nitafute maisha yangu. Akaniambia kama nitaendelea kukutafutia kazi. Nimekaa mwezi wa 10 huo 11, 12, hamna chochote. Nikawa nimemwaga kwamba mimi narudi nyumbani. Unarudi nyumbani wapi? Nikamwambia naenda Musoma. Unarudi Musoma ukaishi kijijini ukalima? Nikamwambia nitalima tu. Kwa sababu ndo maisha tulio yakulia. Imefika mimi nikapata kana nikawa vihela vyangu na mimi, yani nikiuza meza hivyo na eka 2000 ka 1000 naweka. Sio kwamba nampa mauzo yote. Kafikisha kana ule nikabidi niondoke kuja nyumbani.
Kutoka Dar.
Nimefika nikafika kwa mdogo wangu kwa kike. Nimekaa hapo ndani ya wiki kama moja hivi, nikawa nimehamia kwa mdogo wangu wa kiume. Nikamwambia niende nikakae kwa mdogo wangu wa kiume hapa nianze maisha. Nijipange pange nje na mimi nitafuta hata chumba changu nikae. Lakini maisha yakazidi kuwa magumu, yani hali ni ngumu ngumu. Yani mambo ni magumu. Mdogo wangu naye sasa akaanza kupiga simu kijijini, mimi niko hapa nina familia, yani familia imejaa mbele nyuma, sina kazi, sina kazi au kula kulala. Ambapo huyo sasa yeye ni mdogo, mimi mkubwa. Lakini tayari ameshaoa na mwanamke. Badala niambie mimi kwamba dada, 1 2 3, na wewe inabidi ujitafuta au unatafuta kitu kidogo. Akawa ananisengenya kwenye simu. Mimi ikabidi nitafute kazi ya mama ntilie ya kulipwa 3,000 kwa siku. Ili nipate tu hata vijipesa vya kuwa naleta pale, tunagawana tunakula. Kidogo ndo afadhali ukawa unakuwepo, lakini akienda mitaani anasema mimi sasa hivi pale kwangu nina familia, yani imeshanichosha. Dada yuko hapo naye ana mtoto wake, sijui mimi, yani maisha magumu. Watu wanakuja wanakuambia. Kwa hiyo kuna ndugu yangu, yani tuseme sina ukoo naye sana. Akawa ameniomba njoo kaa hapa kwangu, toka kwa huyo mdogo wako, ujitafute tafute. Kwa hiyo mpaka hapa nina kazi za hotelini ndo ninazozifanya. Baba wa mtoto hahudumii chochote wala hanipigii simu wala yani mawasiliano yoyote yale sina. Nyumba tulioijenga ndo hiyo, kanidhulumu. Akipiga simu mwanzoni alikuwa anapiga simu eti tuuze nyumba. Mimi nikawa namwambia nyumba mimi siwezi kuuza. Hivyo. Kwa hiyo yani sina mbele wala nyuma. Naishi kwa rafiki, yani tuseme ndugu rafiki. Kwa hiyo ndo anayenitunza pale na mtoto wangu. Yani hivyo yani.
Okay. Natumaini mpaka sasa hivi najua watu watakuwa wamekusikia, umeona, wameelewa story yako, story yako inagusa sana.
Ndiyo.
Na najua kila mtu atakuwa ameguswa. Okay. Naanza mwanzo. Miriam, kwa sasa hivi najua watu watakuwa wamekusikia Tanzania na story yako inagusa sana.
Ndiyo.
Umeona, najua unahitaji msaada mkubwa sana.
Sana.
So, kitu ambacho ungependa kuambia watazamaji, unahitaji nini? Unahitaji watu wakusaidie nini? Ili kusudi maisha yako yaweze kuwa vizuri leo watoto wako.
Yani mpaka hapa mimi na watoto wanne ambao wa kwanza yule niliyomwachaga kijijini kamfuata, wa pili ni hao mapacha wenyewe wako kwa baba yao, wanalelewa vizuri tu. Ila mimi na mtoto huyo mmoja. Yaani maisha yangu mimi naishi kwa, yani tuseme kwa rafiki kanipa msaada wa kula kulala.
Yes.
Hajaolewa. Ni mtu ambaye anauza dagaa pale ziwani ili tupate kula. Mimi ndo hivyo naenda na hudumia hoteli 3,000 kwa siku, saa zingine upewe 2,000. Kwa hiyo nilichokuwa naomba kwa Watanzania ambao wananisikia na kuniona, nilikuwa naomba hata mtaji. Angalau nifanye ka biashara, nipate chumba changu na mimi nikae nitulie. Hizi zunguka zunguka hizi niziache.
Mtaji kama wa shilingi ngapi unahisi ambao Watanzania wakijichanga Wanaweza kukusapoti ukafika sehemu ambayo unaitaka. Ni shilingi ngapi unahitaji ili kuanza biashara?
Kwa sisi Biashara zetu wanawake tunazokimbilia ni biashara ndogo ndogo. Mfano pale ziwani watu wanauza dagaa, beseni wanachukua beseni la 38,000, anakuja mtu anamuuzia kwa 40,000, kwa hiyo anakuwa anapata faida ka 2,000 kwa siku. Kwa hiyo naona pale nikienda ziwani nachunguza watu wanafanya hivyo, basi na mimi natamani angalau hata niwe na kamtaji nifanyeje? Ninunue hata hizi dagaa, niwe nafanyaje napata hata hiyo faida 2,000 kwa siku. Jimekimeki na mimi nipate hela ya chumba. Kikubwa niwe na chumba changu.
Kwa hiyo tuseme kwa wapenzi watazamaji, Miriam anataka mtaji wa shilingi, tuseme anahitaji chumba hapa mpaka alipo anaishi kwa rafiki yake, umeona, ambaye umesema ni rafiki wa ndugu yako. So bado hana ile sehemu ya kuweza kukaa kurelax. Hata kama pia anaishi kwa huyo, kuna leo na kesho hayo mambo huyo rafiki yake atamchoka, kwa sababu sisi bado ni binadamu, atamchoka. So atahitaji pia kuwa peke yake, kuwa huru na mambo yake. So pia Miriam atahitaji kuwa na chumba chake. So anahitaji support kubwa sana kutoka kwenu. Ninaomba tumsapoti. Hela ya chumba najua tukijichanga changa hapa na hapa hatuwezi tukakosa shilingi ngapi ngapi, shilingi 50,000, 40,000, 30,000 ya kupata hela ya chumba, angalau na yeye awe comfortable na maisha yake pamoja na mtoto. Umeona, kwa sababu mwanaume hamna kitu ambacho anamsaidia kwa sasa. Kwa hiyo umesema kwamba mtaji wa shilingi ngapi unaweza ukafaa?
Yaani tuseme kwamba beseni moja la dagaa ni shilingi 40,000.
Kwa 40,000. Yaani kiasi kwamba ni jinsi gani ambayo ana uhitaji wa pesa mpaka hadi anathubutu kusema anahitaji shilingi 40,000. Kwa sasa hivi hata shilingi 10,000 hana hapa alipo. Kwa anahitaji support yenu kubwa sana ya kuweza kukidhi mahitaji yake pamoja yeye na mtoto wake. So kuna watu ambao wangependa labda kwa sababu sisi watu hawezi wakatufata kutufata kwa ajili ya kukupata wewe. Kwa hiyo itabidi wewe ushare namba zako za simu ili kusudi wapenzi watazamaji waweze kukupata direct na kukutumia chochote ambacho wenyewe wanahisi kitakufaa.
Kwa mawasiliano ya namba yangu ya simu ni 06 53 58 95 40. Jina litakuja Milka Musa. Nyingine ni 06 ni 07 67 04 21 19, na lenyewe jina Milka Musa.
Sawa. Miriam, nashukuru sana kwa kushare story yako na imani watu wataguswa, wataweza kukusapoti.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Mimi sina la ziada, ninachoomba tu tuweze kumsapoti Miriam aweze kusimama kwa ajili ya kumlea mtoto wake, na imani nyinyi wapenzi watazamaji mtaweza kuguswa na story yake. Ni story inayogusa sana. Tukutane katika kipindi kijacho. Mimi naitwa Karen Mihayo. Asante.